Kuokoka ni process.
Kuokolwa yani ni hatua.
Nilikuambia ukielewa kuhusu kuokoka ni nini, hakuna mtu atachezea na Ukristo wako.
Yani ukielewa kuhusu kuokoka ni noni, kana mtu mema kuzazigana Ukristo kwako.
Hautakuwa unakimbia kama vile Yesu alisema, mkisikia Yesu yuko huku msiende, mkisikia yuko kule msiende.
Sira davra msikire kala ati Yesu akurehu mwende, msikire yakuku mwende.
Ukijua kuokoka ni nini, hautakuwa unakimbia huku na kule
Au kimenya kuokoka ni noni, kundakala kuchimbira kura na kuria
kulingana na vile watu wanavyosema.
kulingana na vile watu ambavyo mananena.
Jumapili iliyopita tuliangalia kwa makini wokovu huja kwa njia gani.
Jumapili iliyokira falola kwa umakini kuna wokovu naza kwangira yani.
Sijui kama kuna mtu anakumbuka.
Simanya kala kuna mtu mwembe anakumbuka pare maruka haha faona wokoli
Kwa wale waliokuweko, tuliona wokovu unaanza kwa njia ya kusikia.
unaanza kwangira kusikira
Wakati neno la Mungu linahubiriwa,
wakati neno la Mulungu lizaanza kuhubiriwa,
hapo ndipo unaweka masikio.
haha ndo hoza hona kamasikira.
Wakati ujumbe unahubiriwa,
Wakati ujumbe kile za hona hubiriwa na si ujumbe tu,
na sio ujumbe tu, tuliona ni ujumbe ambao umebeba Injili.
faonere kwamba ni ujumbe wa baba Injili,
Na tukaona ya kwamba Injili ni kuhusu nini?
na kukiona kwamba Injili ni kuhusu noni ahenza famba kala Injili ni noni?
Wapendwa, tulisema Injili ni nini? Injili ni nini?
Injili ni noni?
Kufa kwa Yesu Kristo
Yesu, kufa kwa Yesu Masihi
na kufufuka kwa Yesu Kristo.
na kufufuliwa kwa Yesu Masihi.
Kwa hivyo Injili tukasema ya kwamba ndio ina ukipawa ama iko na nguvu za kumuokoa mtu.
Kwa vivyo Injili ukiamba kukala ndio ina nguvu ya kukola mtu.
Watu wengi tukasema hawajawahi sikia Injili.
Tukiamba kala kuna watu wengi ambao kama zasikira Injili.
Watu husikia tofauti, vitu tofauti tofauti zikizungumzwa.
Atu ni kusikira vitu tofauti tofauti vikinenero.
Na tukasema ya kwamba kuna watu ambao wamekuja kanisani
Na fukiamba kala kuna watu ambao maza kuza kanisani.
si kwa sababu wameokoka.
Si ati kwa ajili ya ati maza okoka.
Tukasema ya kwamba kanisani kuna watu aina nyingi.
Kiamba kala kanisani kuna watu aina nyingi.
Kuna mtu ameletwa kwa sababu anataka kuona harusi.
Kuna mtu wae kuza kwa sababu amala kuala na harusi.
Kuna mtu amekuja kwa sababu ni rafiki yake mtu fulani.
Kuna mtu mwingine azire kwa sababu ni rafiki ya mtu fulani.
Kuna mtu amekuja kwa sababu anataka kucheza vyombo.
Kuna mtu aze kuza kwa sababu amala kuzaziga vile.
Kuna mtu amekuja kwa sababu anataka azikwe vizuri.
Kuna mtu mwanze kuza manake amala zikwe.
Kuna mtu amekuja kwa sababu anataka siku moja awe mhubiri, ashike microphone.
Kuna mtu anaanza pengine kwa sababu siku mwenga au birito kwa sababu leo kipaza sauti.
Na tukasema watu wengi hupenda kudhihaki wa Kristo.
Na fukiamba atu anjisai mkola manza sana kwa dara wa Kristo.
Sasa wewe unaenda kanisani umeokoka, mbona unafanya hivi?
Lakini wewe mwenyewe ndo kanisani zako bado unaenda vino.
Basi wewe ni mwokovu, mbona unafanya hivi?
Na Yesu mwokovu. Mbona unaenda vino?
Kwa sababu watu wanafikiria kukuja na kuketi chini kanisani
Kwa sababu watu wanafikiria kuza na kukelesi hoti kanisani ni kuokoka.
ni kuokoka. Lakini wacha nikwambie wapendwa, kukuja na kuketi kanisani haijamaanisha umeokoka.
Lakini ngoja niambie Rahel, kuza na kukelesi kanisani kezamani shakalozo.
Hata kutaja jina la Yesu haijamaanisha umeokoka.
Hata kwanza rizina la Yesu kezamani shakalozo okoka.
Kuna watu ambao Biblia inasema
Kuna watu ambao manamba kala Biblia inamba
Yesu atawaambia
Yesu andaambira
sikuwajua,
sikwa msiamanyire nao manda mwambira
na wao watamwambia nasi tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako,
nasema orofu namba za pepo kwa zina kwako,
nasi tulikuwa tunaombea watu kwa jina lako,
nasema orofu namba yatu kwa zina kwako,
nasi tulikuwa tunaenda kanisani.
samba orofu enda makanisani.
Naye Yesu atawaambia ondokeni, siwajui.
Na Yesu andaambira ukani siamanya.
Sasa kuokoka ni kujulikana na Kristo.
Vikara kuokoka ni kumanyikana na Yesu Masihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Je, wewe unajulikana na Yesu
Je, wanamanyikana ni Yesu Masihi ama wanamanyikana ni watu?
ama unajulikana na watu? Haleluya.
Aliko Yesu.
Injili ndio iko na nguvu ya kuokoa mtu toka kwenye dhambi.
Injili ndio ina nguvu ya kuokola mtu mbona dhambini.
Mtu hawezi kujiokoa kutoka kwenye dhambi.
Mtu kadi makujokola kumbola kwenye dhambi.
Leo tunaangalia
Rero fulalola
kuokoka, tunaokolewa kutoka kwa nini?
kuokoka funakolewa kumbola kwenye noni?
Haleluya. Haleluya.
Aliko Yesu.
Ni kwa nini tunaokoka?
Ni pano nifunokoka.
Si tungekaa tu bila kuokoka?
Sifungekelesi bila kuokoka.
Leo niko na fundisho.
Rero funa fundisho.
Kama wewe utakuwa unatega sikio lako vizuri,
Uwe ukikala na hega sikio lako kwa tototo, Unaelewa.
utanielewa. Siku moja niliuliza mtu swali.
Siku moja auza mtu swali.
Na hilo swali ndio nataka nikuulize.
Na hili swali ndio na nikuze.
Je, unaweza kuwa kanisa, unaweza kuwa umeokoka na uko na dhambi?
Je, unadimakala ujokoka na una dhambi?
Ndio.
Aketi.
Kaidimikika.
Unaweza kuwa umeokoka na uko na dhambi? Haiwezekani.
Kaidimikika.
Mama, unaweza kuokoka na uko na dhambi?
Ndio.
Ha?
Inawezekana.
Inawezekana. Joshua.
Joseph.
Inawezekana.
Inadimikika.
Okay. Elisha.
Elisha.
Haiwezekani.
Ha?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kaidimikika. Salama.
Salama. Haiwezekani.
Kaidimikika.
Tumepata haiwezekani tatu na inawezekana tatu.
Tatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Sisi tulioko hapa mbele, sisi ni wahubiri.
sisi ambao mbele, Sisi wahubiri.
Tutawafundisha tuone kama hii group moja,
Bajira fundafundisha fulele group mwenga.
Hii group kama itakuwa moja.
Hii group kalenda kala mwenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Kwa sababu ndio maana yake tuko hapa.
Ndio maana ndo haha.
Haya, swali la pili.
Swali la hili.
Kama mtu ambaye ameokoka,
kala mtu mwemba azaokoka, Adimikaka kala na dhambi.
anawezekana akawa na dhambi. Na mtu ambaye ako kwa baa, ako na dhambi.
na mtu mwenye yaba Ana dhambi.
Basi kuokoka ni maana yake ni nini?
Kuno kokolo maana ni nini?
Si kila mtu angekaa mahali alikokuwa anataka kukaa na dhambi zake.
Si kila mwenga angekelesi hata ndo mala mbona mala kukelesi.
Hiyo ni swali la pili.
Rilo ni swali rahisi.
Sababu nataka tukitoka hapa tumejifundisha kitu.
Na marafiki kaka kala zazifundisha kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Kama mtu yule ako kwa baa na kunywa pombe,
kala ana mtu amweba kwenye bana na nochi.
Kama yule mtu ako kwa baa
na mtu yeye kwenye mwenda kwenye baa ana dhambi.
ana dhambi, Na huyu mtu ambaye ameokoka ana dhambi,
na una mtu mwenda azokoka ana dhambi.
Basi tofauti uko wapi?
Be tofauti hiyo.
Utofauti uko wapi?
Tofauti hiyo.
Si angekaa tu kwa baa kuliko kuwa ameokoka.
sange kele si baba Kuliko kala azokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Usiulize swali sasa hii tuko
Siulizi.
Tuko katika mafundisho.
Siulizi.
Aha.
Nataka kutoa tofauti.
Usitoe tofauti.
Usimuze tofauti kwa sasa.
Kwa sababu tuko kwa fundisho.
Kwa sababu kwenye fundisho.
Tumpigie makofi mazuri.
Tumpigire makofi mazuri.
Mwalimu mzuri ana maswali ya kuuliza.
Mwalimu mmoja ana maswali ya kuuza.
Haleluya. Na haulizi ili wabishane.
Aliko Yesu. Na kauza ili mabishane.
Anaulizana ili asome.
Anauza ili ashome.
Ili awe mwalimu ambaye amedhibiti.
Ili akale mwalimu mwenye atadhibitika.
Sasa tujiulize swali.
Bavizho Futuze rino swali.
Yesu alisema ametuletea wokovu.
Yesu waamba Wafurere wokovu.
Na tukaona Jumapili kufa kwa Yesu na kuzikwa kwake na kufufuka kwake, huko ndiko kunatutoa katika, ndiko kunatupatia wokovu.
Nafukiona siku ya Jumapili kufa kwa Yesu na kuzikwa na kufufuka kwake, Huko ndiko kukofupa wokovu.
Swali ambalo tunajiuliza leo katika fundisho la wokovu, tuliokolewa kutoka kwa nini?
Swali ambalo tunajiuliza vivi leo katika rino fundisho la wokovu, Fokolewa kumbola kwenye noni?
Haleluya. Kwa sababu usipoelewa uliokolewa kutoka kwa nini,
Aliko Yesu. Kwa sababu usielewa kala wokolewa kumbola kwenye noni,
utaishi Mkristo ambaye ni wa kawaida,
undakala Mkristo mwenye mbele wa kawaida, Mwenye mbaye kajielewa.
ambaye hajielewi. Swali la nne,
Swali rane,
nyumba ikishika moto.
Ino nyumba za ugramo.
Kabla sijaingia kwa Biblia, nataka niwapatie maswali.
Kabla kabla mkunga kwa Biblia kuna malafa pe maswali.
Itakusaidia kuelewa.
Yenye ambayo ganda saidia kuelewa.
Na kama ulikuja kanisani usizunguka zunguka kule, uje ukae hapa kwa kiti. Kama uko kule na uko kule unazunguka zunguka, ukuje hapa uketi kwa kiti kama ulikuja kanisani. Hivyo basi,
Vizho bai,
nyumba ikishika moto, kama hii iko hapa, kuwa ndani kuna mtoto,
nyumba za ugramo, here iri haha, kuko ndani kule kuna mwana.
Sawa?
Ni sawa.
Na tunatenda kitu kinaitwa reasoning.
Na malafolele kitu chenye ambacho kina
Yule mtu ambaye aliacha mtoto ndani ya nyumba,
uyo mutareri cha mwana ndani ya nyumba.
labda wewe nyumba imeshika moto ukiwa hapo,
Labda wewe nyumba iza Abrahamu wakalo haho.
usikie mtoto analia ndani.
Usikire mwana anarira kuko ndani.
Ukiingia ndani na kuna moto, Mungu akusaidie upenye mpaka mahali kitanda iko, Umchukue yule mtoto ujifunike na blanketi mpaka utoke nje.
Na ukiingira kuko ndani nako kuna moto. Mulungu akusaidie. Uende paka renye kitanda kiriho. Umwale yo mwana. Ujifunike na blanket Paka umbele na yekonze.
Na watu wakikuja wakupata watu wako nje,
Watu makiza maze maone mukonze.
Wanasema wewe, kuna mtu ameingia ndani.
Hey, kuna mtu azengirano ndani.
Kuna mtoto analia huko ndani.
Kuna muora analia kuko ndani.
Sasa wapendwa, Sasa wapendwa, Kuna mtu yuko ndani.
Vikara henzwa. Vikara henzwa. Kuna mtu mwenye
Na kuna mtoto yuko ndani.
Kuna muoa kuko ndani.
Ni kama yule ameenda kumuokoa mtoto.
Nyere za uyo waza kwenda mokolo huyo mho.
Akitoka naye nje, wale wako nje wafurahie, wametoka wakiwa wazima.
Akibela naye kurokonza. Arato kurokonza mafurahi. Mazambola makikala manasi.
Ni jina gani litatumika?
Ni jina hiyo ndilo humikahari.
Watasemaje kwa Kiswahili sasa?
Mandambaze kwa Kiswahili sanifu.
Eh?
Mandambaze.
Ameokolewa.
Eh?
Ameokoa mtoto.
Amefanya nini?
Ameokolewa mtoto.
Mtoto amefanya nini?
Mmoja ndwaze. Aza okolwa.
Ameokolewa.
Emuho aza okolwa.
Wakati ambapo mtoto ameokolewa kutoka kwa nyumba, je, alibaki kule?
Wakati ule muho aza okolwa kumbola ndani ya nyumba wabaki hapo.
Ninataka tujifundishe pole pole tu.
Na wanazifundisha pole pole.
Tukisema mle mtoto ametolewa na yule amemtoa, ni jina gani linatumika pale? Ameokole?
Ameokolewa.
Si ndio? Ameokolewa kutoka kwa nini?
Aza okolwa kumbola kwenye nini?
Kwa moto.
Eh?
Kwenye nini?
Sasa wewe uliokolewa kutoka kwa nini?
Wewe vikara uliokolewa kumbola kwenye dini.
Unaelewa sasa?
Uzaelewa vikara.
Kwa nini uliokolewa wewe?
Wewe ni wokolewa wewe.
Unanielewa sasa?
Unaelewa vikara?
Nataka ujielewe.
Ama lezielewe.
Kwa nini unaitwa wewe ni mwokovu?
Maana ni wewe ni mwokovu.
Uliokolewa kutoka kwa nini?
Uliokolewa kumbola kwenye nini?
Hiyo ndio swali tunajiuliza leo.
Swali tunajiuliza.
Kwa nini uliokolewa?
Maana ni wokolewa.
Na uliokolewa kutoka kwa nini?
Uliokolewa kumbola kwenye nini?
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigie Yesu makofi.
Kama unapata ufunuo, pigia Yesu makofi mazuri.
Kama unapata ufunuo, hebu mpigie Yesu makofi.
Kitabu
Kitabu
cha Samueli wa pili
cha Samueli wa hiri.
Tuliona na kurudisha pale nyuma, tuliona
Faona tunakuja nyuma, faona
mtu anaitwa David, Daudi alikuja akapigana vita mara nne.
mtu anaifiwa David, Daudi Wakuza akipigana viha mara nne.
Alipomaliza, alipokuwa anamalizia vita,
Aliyogonya, aze kuoreka lora maragizira vivi, wagoma nguvu,
ameisha nguvu, kukaja mtu alikuwa anaitwa Jeuri.
Hakiza mtu ananefua jeuri.
Jeuri la mtu linakuja kumkandamiza Daudi.
Jeuri la mtu Wewe nataka mkandamize Daudi.
Kukatokelezea mtu akapigana na jeuri.
Kukimborera mtu Akipigana na jeuri.
Daudi akaokolewa kutoka kwa jeuri.
Daudi Akiokolewa kumbola kwenye jeuri.
Jina kuokolewa likapatikana pale.
Jina kuokolewa rikimbola.
Alipokuwa amefikiria amemaliza,
Aje akala nafikiria atamarigiza,
kukatokelezea mtu mwingine aliyekuwa na vidole 24 anataka kumkanyaga Daudi kama kiongozi.
Ukibora mtu mwingine arekala wara na mala mala mushoge Daudi Ere kiongozi.
Kukatokezea mtu mwingine akampiga vita yule bwana aliyekuwa kuna vidole 24.
Kukimborera mtu mwingine akimpiga vita uyawe mtu Wera na mala 24.
Tena alikuwa ni jitu, ni mtu mrefu zaidi ya huu mti.
Wera ni rijitu, ni rijitu rire Zaidi ya ule unaona muuze
Kama hii mti tumeweka hapa, mtu mrefu kwa futi 15
mtu mureni futi 15 yani ure wake,
urefu wake, na alikuwa na vidole 24,
na wera ana mala 24,
vidole 6 za mkono mmoja, vidole 6 za mkono mwingine, vidole 4 mkono mwingine, mguu mwingine, na mguu mwingine vidole 6.
ndio mala vienda mkono mwingine na mahanda, kuko kuko nako za vision, Nako kongena kwa mala
Kwa jumla alikuwa na vidole 24.
Kwa jumla wala na mala 24.
Yule mtu akapigwa na mtu mwingine akaweza kukufa.
Huyo mtu akipigwa na mtu mwingine Akifa.
Katika kitabu cha Samueli wa pili 22 mstari wa kwanza, Daudi akatoka na wimbo.
Katika kitabu cha Samueli 22 mstari wa kwanza, Daudi akikaola wewe, akiimba wimbo,
Akaimba wimbo, akasema Mungu
akiamba Mulungu wamokola
amemuokoa kutoka kwenye mauti.
Kumbola kwenye mauti.
Kwa Sababu mauti ilikuwa imemkondolea macho.
Kwa sababu mauti were mkodorora macho.
Daudi aliokolewa kwa vita nne.
Daudi waokolwa katika viha vine.
Mtoto aliyekuwa ndani ya moto
Mwana aroka ndani ya moho
ameokolewa kutoka kwenye moto.
waokolwa kumbola kwenye moho.
Mnakumbuka kulikuwa na vijana wanne waliokuwa wameletwa kutoka nchi ya Babeli,
Mnakumbuka were kuna vijana were makudza kumbola nchi ya Ibari,
wakakuja katika ufalme wa Nebukadneza.
makiza kwenye ufalme wa
Wakasema sisi hatuwezi kuabudu sanamu, lakini wakarushwa ndani ya moto.
makiamba kala sisi kama tumakuabudu sanamu, lakini makirushwa ndani ya moho.
Tena inaitwa tanuru la moto.
Tena ndefa tanuru la moho.
Waliporushwa kule ndani,
Mario tufaro ndani ya moho, makionekana twane.
wakaonekana watu wanne. Mungu akawaokoa kutoka kwa moto.
Mulungu akiaokola kumbola kwenye moho.
Wakati tunasema umeokoka,
Wakati kala kuzamba mno kuzokoka na kureha hehe.
ninakuleta karibu. Wakati tunasema umeokoka, umeokolewa kwa nini?
Uzahamba kala zokoka, uzokolo kwenye noni?
Kwa sababu watu wengi wako kanisani lakini hawajawahi kuelewa kuokoka ni nini.
Kwa sababu watu anje makanisani lakini kama zali wakokoka ni noni?
Ni kweli mama?
Ni jeri atu anji sana kama ile wakokoka ni noni?
Watu wengi sana hawaelewi kuokoka ni nini. Yesu alituokoa kwa nini?
Yesu wafokola kwa nini?
Tunaanza kwa mafundisho.
Funanza mafundisho.
Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21.
Wacha tuanze 20.
Arichafunza 20 kamili.
Basi
Bai
wacha tuanze 18.
tuchafanza 18.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwa Yesu Masihi pakala vivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mameye adzokala wara waposwa ni Yusufu,
kabla hawaja karibiana,
kabla bado kama zangu kukaribiana, waonekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
Na yuno Yusufu mlumewe, were ni mtu wa haki,
asitake kumwaibisha,
asimale kumwabisha mchewe,
aliazimu kumwacha kwa siri.
yani wazi mukala amuriche kwa siri.
Umepata?
Uzafupata.
Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Yosefu.
Kuna mtu uranifwa Yosefu, ure ni kijana,
Alikuwa ni kijana na pia akawa na msichana huyo anaitwa Mariamu.
aikala musichana ya Mariamu.
Kukatokelezea kabla hawajaonana sana,
Kabla kama zangu kona na viro sana,
sasa ikawa ameona mkewe ana mimba
vikara wara naona mchewe ana mimba
na hawajawahi kaa na yeye kwa kitanda kimoja.
na bado kama zangu kukalosini kwenye kitanda kimenga.
Sasa wakashangaa, inawezekanaje mke wangu ana mimba na mimi sijawahi kuwa na yeye?
Vikara makishangaa, inadimikikaze mchango akala na mimba na mimi zangu kala naye.
Biblia inasema mimba ilikuwa ya Roho Mtakatifu.
Bible namba mimba yore ya Roho Mtakatifu.
Hebu sikiza malaika akizungumza.
Hebu sikizano malaika yore ananena.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Bai aroka yore nafikiri gago,
tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto
tazama malaika wa Bwana wamborera kwenye ndoto akiamba, Yusufu mwana wa Daudi,
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo,
usihofu kumuhala Mariamu mcheo, kwa sababu
maana kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
kumuhala Mariamu mcheo, kwa maana mimbaye ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mambo ya kuacha watu wakiwa na mimba haikuanza saa hii.
Mambo kakurusha mtu muyemba na mimba kaganzira sai.
Huku umesikia wasichana wamewekwa mimba sana,
Kuno suna sikira kala kuna sichana maika mimba sana.
alafu vijana wanatoroka.
Kwenye alafu avulana mana chimbira.
Yusufu alikuwa toroke.
Oje Yusufu ore na chimbira.
Uzuri mimba haikuwa yake.
Uza ore mimba si yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Sasa vijana wanakopi Yusufu.
Vikara vijana mana mkopi Yusufu.
Yusufu anafikiria sasa,
Una Yusufu anafikiria vikara.
hii mimba bwana si yangu,
Ina mimba minosi yako.
sasa itakuwaje?
Vikara ndakaladze.
Na hapo ndipo vijana walitoa kusema mimba si yao.
Ha vikara vijana marongoza kala mimba minosi yangu.
Hakuna kijana anakubaliki mimba ni yake.
Kana mvulana mwimba na kubalika la mimba ni yako.
Nyinyi mtashuhudia.
Nino ndashuhudia.
Kweli mama? Kama kijana alikuwa ana msichana na walikuwa ni mapema kama hawataki kuoana.
Nijere. Na kijana wakala na msichana ware ni mapema na ware kamenzi kuhalana.
Vijana huwa wanaruka wanasema mimba si yao.
Asicha avulana nkala manaruka manambera mimba minosi yangu.
Sasa Yusufu akaruka mimba.
Vikara Yusuf akirukera mimba.
Akasema hii si yangu hii.
Ah, mino si yangu mimi.
Akawa anafikiria inakuwaje
Ai, kala nafikiria mino indakalaze.
ya kwamba huyu dada ana mimba na mimi sijaonana na yeye.
Yakukala yuno dada ana mimba na misizakala naye.
Ah.
Akiwa anawaza, Roho wa Mungu akamwambia, wacha kuwaza sana.
Aikala naaza. Roho wa Mulungu akimwambira, richa kuwaza sana.
Usiwaze sana.
Usiaze sana.
Hiyo mimba unayoiona ni ya Roho Mtakatifu.
Hiyo mimba ambayo unaiona ni ya Roho Mtakatifu.
Oh. Ni ya Roho Mtakatifu.
Ni ya Roho Mtakatifu.
Kwa sababu sasa ingekuwa ni asubuhi yake angekuwa achaenda akamwacha.
Kwa sababu kala ore mazachaga
Lakini Mungu alimtokelezea kwa njia ya malaika kwa ndoto.
Lakini Mulungu amtimira kwa ngira ya ere kwa ni malaika.
Akamwambia kumbe ile mimba ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu.
Akimwambia kumbe Ile mimba ore ya Roho Mtakatifu.
Sikiza.
Sikiliza.
Kuna mambo mawili nataka kutoa katika hiyo aya.
Kuna mambo mawili na malakuboza katika hiyo aya.
Jambo la kwanza, Yusufu alinenewa kwa njia ya ndoto.
Jambo la kwanza, Yusufu anenerwa katika ngira ya ndoto.
Watu wengi sana wanapenda kutafsiriwa ndoto.
Watu wengi sana wanaanza kutafsiriwa kumbola kwenye hizi ndoto.
Labda umeota ukianguka juu ya mti.
Labda uzala hoza kumbola juu ya mti.
Labda uliota ama macho haifunguki vizuri.
Pengine uzala kala macho gavugukato.
Sasa wewe unaanza kuuliza, na pastor, hii ndoto inamaanishaje?
Je, pastor unaanza kuuliza, je, pastor, ino ndoto inamaanisha nini?
Mimi huwa ninaota ota sana.
Mimi nilikuwa ninaloha sana.
Lakini huwa ninaota kila wakati, ninaota nimevaa school uniform.
Lakini nilikuwa saa zingine naloanza bila nguo za skuli.
Kila wakati ninaota nikiwa ninapeleka gari.
Wakati zingine naloha nairika gari.
Pastor, maana yake nini hii?
Pastor, maana nini nino?
Huwa ninaambia mtu hivi.
Nukala anamwambia mtu hivi.
Ukiota, ukiwa unakosa kufungua macho,
ukiloha, nukala unakosa kuvugula gaga macho,
ama ukifukuzwa na vitu, kuna kitu kinaitwa mawazo oblongata hapa nyuma.
ama ukiingwa ni vitu, Kuna kitu kinaitwa mawazo hapa nyuma.
When the mind is idle, wakati mawazo iko idle haifanyi kazi.
Yani wakati mawazo kala kagaenda kazi, yani
chochote kushawahi fikiria, inakuja katika medulla oblongata.
yani chochote ambacho zakifikiria Yani nikola inaza hahenye uongo wa kwako Yani haha nyuma na vikara usiku kikuha,
hapa nyuma. usiku. Sasa ukishiba, wewe unakula sima kilo moja.
Wewe unarya wari kilo mwenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Umekula sima kilo moja.
Yani unarya wari kilo mwenga Na kuku nusu.
na kuku nusu. Eh? Alafu uendi kulima usiku.
Alafu gonye kwenda rima.
Wewe unafikiria hiyo chakula itafanya kazi
gani? Wewe unafikiria kile chakula kinaenda kazi yani ano ndani.
Haleluya.
Alikwe Yesu.
Usiku.
Usiku.
Sasa mwili lazima ifanyishe ile chakula kazi.
Vikara mwili unaanza kana kile chakula
Hapo ndipo unaota ukifukuzwa.
Ndo naloona.
Unaota ukipelekwa wapi?
Unaloona.
Unaota ukifanyiwa nini?
Unaloona simona henderwa noni.
Kumbe ulishiba sana.
Kumbe ureza kuha zhomu.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Unanielewa?
Unaelewa?
Lakini kama mimi ni mchungaji wa uongo,
lakini kala yeye ni mchungaji wa uongo,
nitakwambia uliota na school uniform.
Wewe zala watu unongo za skuli za vala.
Njoo nikufasirie ndoto yako.
Njoo nikutafsirie ndoto yako.
Na ukuje na fee.
Na uje na skuli, pesa za skuli.
Na ukuje na pesa kidogo.
Na uje na vipeni kidogo Za mtumishi wa Mulungu.
za mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Ili nikufasirie ndoto.
Ili nikwambire kuhusu hiyo ndoto.
Mimi sitachukua time yako mingi kwa ndoto.
Mimi sindala time nyingi kwa sababu ya hiyo ndoto.
Sikiza hii.
Sikiza hii.
Na unisikize vizuri.
Na usikize tu.
Ndoto ni njia ya chini sana ya kuzungumza na mtu ambaye hamuelewi Kristo.
Ndoto Ndo yani ndo hii ndoso ni ngira yani ya chini sana ya mtu mwenye ambaye kadzamanya Yesu Masihi.
Katika Agano la Kale, watu walikuwa wanazungumziwa na njia ya ndoto.
Katika Agano la Kale, Were mananenelwa katika ngira ya
Kwa sababu hawangeweza kupata ufunuo.
Kwa sababu were k'amadima kupata ufunuo.
Kwa njia ya ndoto ndio wangeelewa.
Kwa ngira ya ndoto Ndore mangeelewa.
Na ndio unaona hata Nebukadneza
Ndio maana unaona hata Nebukadneza
alipewa ndoto akaota sanamu na vitu kama zile.
Apewa ndoto akiloha sanamu na vitu.
Alafu kunaletwa mfasiri wa kufasiri ile ndoto.
Alafu kwenye Kunamudza mtu mwenye ambaye ananena kuhusu ile ndoto.
Ni kama vile umpeleke mtoto KG1, KG2, KG3.
Nire viriyaho. Yani re za viriyaho unahirika mwana skuli yero ya chekechea yani.
Yule mtoto utaanza kumfundisha sema kikombe na hajawahi ona kikombe.
Uya mwana za kumfundisha amba kikombe na kadzaona kikombe ni noni.
Unanielewa?
Unaelewa?
Huyo utamfanya nini?
Yeye undamhendaje?
Inabidi umchoree kikombe.
Inabidi
umwambie hiki Ndio kinaitwa nini?
umndikire kikombe. Mwambire kiki.
Huyo ni mtu wa chini.
Kiki ndo kinaitwa kikombe. Iye
Mtu yeyote anataka kufasiriwa mambo ya Mungu kwa njia ya ndoto
Mtu ama yoyosi mwenye ambaye anamala kutafsiriwa mambo ga Mulungu Bado kadzaokoka.
hajaokoka. Umenielewa?
Udzaelewa?
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Watu ambao wameokoka hawazungumziwi tena kwa njia ya ndoto.
Atu ambao madzaokoka kama neno rokere kubara kwenye ngira ya ndoto.
Sio mimi ninasema.
Si Biblia
Kitabu cha Waebrania 1 mstari wa kwanza.
Hinde Waebrania Mstari ni wa kwanza.
Niliwaambia hii kanisa ni kanisa la fundisho.
Wambira ri kanisa ni kanisa la mafundisho.
Kitabu cha Waebrania 1.
Waebrania 1.
Hebu sikiza vile maandiko inasema.
Hebu sikiza vile maandiko ganamba.
Mstari wa kwanza.
Mstari ni wa kwanza.
Mungu ambaye alisema zamani.
Mulungu aliyeamba, Mulungu wa kapindi.
Mungu ambaye alisema zamani.
Mulungu aliyenena ni kapindi.
Alisema, inasema ni wakati upi?
Wa kapindi.
Katika tenses, wale wamejifundisha tenses. Alisema ni wakati wa kale ama wa sasa ama unaokuja?
Arombo madzifundisha wakati hizo za kale ni manamba.
Mungu alisema.
Mulungu wamba ni wakati wa kale manasa.
Ni wakati uliopi?
Ni wakati udzokira.
Mungu alisema tena ametumia jina zamani.
Mulungu anamba wakati wa zamani.
Na baba zetu.
Ani baba akwehu.
Katika manabii.
Katika manabii.
Kwa sehemu nyingi.
Sehemu nyinji nyinji.
Na kwa njia nyingi.
Na kwa ngira nyinji.
Yaani nabii katika Agano la Kale alikuwa ndio njia Mungu alikuwa anatumia kucommunicate na watu wake.
Nabii katika Agano la Kale Wewe ngira wewe ayajiba kukutana
Na walikuwa wanatumia njia nyingi na sehemu nyingi.
na manaomera ngira nyingi Sehemu nyinji.
Njia moja ya zile walitumia ni njia ya ndoto.
Ngira nyinji za ziro zima Ni ngira ya ndoso.
Unakumbuka Josefu akionyeshwa ng'ombe saba?
Unakumbuka Joseph alionyeshwa ng'ombe saba?
Na ng'ombe saba zimenona, zingine zimekonda.
Nyingine zizanona, zingine Kwenye ngira ya ndoto.
kwa njia ya ndoto. So njia moja iliyotumika katika Agano la Kale
Na gina ringine ambayo yatumika katika ngira
ilikuwa ni njia ya ndoto.
Were ni ngira ya ndoto.
Kwa sababu walikuwa hawajaokoka.
Kwa sababu were kamadzangwe kuokoka.
Nishike vizuri.
Hebu nigwiratu.
Watu wote walioishi katika karne ya Agano la Kale
Atu osi ni maraishi katika karne ya Agano la Kale Were kamadzangwe kuokoka.
hawakuwa wameokoka. Unanikamata?
Unafugwira?
Moses, tuko pamoja?
Moses, Fu hamwenga?
Wale watu waliishi katika Agano la Kale hawakuwa wameokoka.
Ari atu marioishi katika Agano la Kale Were kamadzangwe kuokoka.
Agano la Kale inafika wapi?
Agano la Kale rinafika?
Agano la Kale linaanza kitabu gani mpaka gani?
Agano la Kale rinaanza kitabu cha nyinga hata nyinga?
Ulipoenda shuleni, walikuambia Agano la Kale linaanza kitabu cha Mwanzo.
Uriyokwenda skuli, Uriyokwenda skuli makwambira kala kitabu cha Agano la Kale kinaanza kitabu cha Mwanzo.
Na ishia ya Malaki.
Kinagomera na Malaki.
Lakini katika Biblia,
Lakini katika Biblia,
hiyo ni historia.
Hiyo ni historia.
Wanaangalia vitabu.
Malola vitabu.
Sisi hatuangalii vitabu.
Sino kafulola vitabu.
Tunaangalia ufunuo.
Funalola ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Jesu.
Agano la Kale, nishike vizuri, halikuanza katika kitabu cha Mwanzo.
Agano la Kale, fugwiret'o, Karianzira katika kitabu cha Mwanzo.
Tutakuja kujifundisha kwa nini.
Fundakudza fundisha kwanoni.
Lakini kwa leo, ukae ukijua Agano la Kale halijaanza kuanzia Mwanzo.
Lakini kwa rero, ukale ukimanya Agano la Kale karianzire kwanzira Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo kinaitwa Mwanzo, Uanzilishi.
Kitabu cha Mwanzo kinaifwa Mwanzo. Mwanzilishi.
Hakukuwa na agano lolote kati ya Mungu na watu.
Were k'akuna agano rorosi kati ya Mulungu na watu.
Jina agano linamaanisha mahali Mungu alikuwa na maagano na watu.
Dzina agano Namaanisha hatu henye Mulungu were na magano.
Na kitabu cha Mwanzo hakuna mahali Mungu alikuwa na agano na wanadamu.
Na kitabu cha Mwanzo Kahana hatu nyimbo hana agano la nyimbo na.
Unanielewa sasa?
Unaelewa?
Kitabu cha Kutoka, hapo ndipo agano linaanza.
Kitabu cha Kumbola, Haho ndo agano rinaanza.
Agano la sheria kati ya Mungu na wana wa Israeli.
Agano la sheria Kati ya Mulungu na Israeli.
Umeelewa sasa?
Unaelewa?
So agano la kale linaanza kuanzia kitabu cha Kutoka.
Agano la kale Kinaanza katika kitabu cha Kumbola.
Exodus.
Kitabu cha Kumbola.
Ukitaka kusoma zaidi, endelea kukuja kwa mafundisho.
Ukimala kusoma to, Endelea kuza kwenye
Nitakuwa nafundisha tofauti ya kati ya Agano la Kale na Agano Jipya.
Nitakuwa nafundisha utofauti wa Agano la Kale na Agano Jipya.
Agano liliingilia wakati ambapo Yesu ama Mungu alimpatia Musa sheria zake.
Agano rangira wakati renyembo yani Jesu wamupa Musa wakati na sherehe za kwake.
Wacha nikupatie verse ya kwenda kusoma nyumbani.
Kwa jirani kupe kitabu cha nyembo uchenda kuondoka shomekero.
Kitabu cha Kutoka 19.
Kitabu ni cha Kuombola 19.
Soma yote.
Soma yosini 19 na 20 mpaka 24.
19 na 20 mpaka 24. 19, 20, 21, 22, 24.
19, 20, 24.
Vitabu hizo vinne ndizo zimebeba agano liliingizwa la kale kwa njia gani.
Vitabu vivyo vine ndozi za beba agano rangizo katika ngira hiyo aliko Yesu fuha mwenga
Bwana Yesu asifiwe. Tu concentrate hapa kwa sababu nataka kuzungumza kitu fulani.
kwa sababu mnafunini kitu fulani.
Kwa nini nimerudi nyuma?
Kwani uninza uya nyuma?
Kwa nini nimerudi mpaka agano la kale?
Kwani uninza uya paka agano la kale?
Kwa sababu ni lazima tuelewe ni wokovu na maana gani.
Kwa sababu lazima fedha wokovu na maana yani.
Sasa katika karne ya Adamu,
Vikara katika zizo karne za Adamu, yani karne za Adamu
karne ya Adamu alikuwa ameumbwa na tena mke wake katika Edeni.
uradza umbwa na mchewe katika Edeni.
Sitaki niingie katika details nyingi, lakini hiyo ni story mnajua, si ndio?
Sasa ningire katika nini nyingi, lakini ni story mnaimanya na marafa zikumbushe
Nataka tujikumbushe ni nini ilifanyika katika Edeni.
ni nini kilichoendeka marero tunda machenda kinyume na agano rahani.
Walikula tunda wakaenda kinyume na maagano ya nani? Sasa sikiza hapa.
Ikarasikiza
Wakati Adamu na Hawa walikula tunda,
wakati wa Adamu na Hawa marero tunda,
wakati Hawa alikula tunda peke yake, dhambi haikuingia kwa ulimwengu mzima.
wakati marero tunda yake dhambi kaingire kwenye ulimwengu mzima.
Lakini wakati Adamu alikula tunda, dhambi iliingia kwa ulimwengu mzima.
Lakini wakati Adamu azarero tunda, dhambi ndo ikiingira kwenye ulimwengu mzima.
Kwa sababu mbegu haibebwi na mwanamke, mbegu hubebwa na mwanamume.
Kwa sababu mbeyu kaibebwa ni mwana muche, mbeyu nabebwa ni mwana mlume.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
So wakati Adamu alikula tunda,
Wakati Adamu arihorero tunda,
huko ndiko sasa dhambi ikaingia kwa ulimwengu mzima.
hao vikando dhambi ndio ikiingira katika ulimwengu mzima.
Kitabu cha Warumi,
Kitabu cha Warumi,
nataka tusome kitabu cha Warumi.
kitabu cha Warumi.
Kumbuka tuko kitabu cha Mathayo 1, lakini tunaangalia references.
Kumbuka kwenye kitabu cha Mathayo mwanga, lakini funalola tofauti.
Tunaangalia aya tofauti tofauti
Funalola zizi aya tofauti tofauti.
kuona ni kwa nini Yesu anazaliwa.
Kuona mfano ni Yesu anajalo.
Si tugekaa bila Yesu?
Sifungekele si bila Yesu.
Kwa nini Yesu alizaliwa?
Kwa nini Yesu wajalwa?
Kitabu ni cha Warumi 3 mstari wa kitabu cha Warumi 5, sorry, mstari wa 11.
Kitabu cha Warumi 5, kitabu cha Warumi 5 mstari wa 11.
Sikiza.
Sikiza.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Kwa vivyo kala kwa mtu mwenga dhambi yangira ulimwenguni.
Imesema mtu ama watu?
Nzamba mutu wa matu.
Kwa nini imetumia jina mtu
Kwa nini zamba dzina mutu na si atu?
na sio watu? Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Yako inasemaje Moses? Ni mtu ama ni watu?
Yako inambaje?
12.
12.
Kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kwa mtu mwenga dhambi yangira ulimwenguni.
na kwa dhambi hiyo mauti.
Sasa
Je, huko kando.
Roman 12 verse
Romans 5 verses 12. Warumi 5 mstari wa 12.
Adam and Christ.
12.
12. Roman chapter 5 verse 12, Adam and Christ. Sin came into the world through one man, and is sin.
Okay. Goja. Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia kwa watu wangapi?
Mtu mmoja. Mtu mmoja.
Mbona haijasema watu? Na kulikuwa na Adam na Hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa sasa? Wakati Hawa alikula tunda,
Wakati Hawa aliorero tunda,
hakuingiza duniani dhambi.
kangizire dhambi duniani.
Umeelewa sasa?
Uzelewa vikara.
Lakini wakati Adamu alikula tunda
Lakini wakati Adamu aliorero tunda
na akaenda kinyume na vile Mungu alimwagiza, dhambi ikaingia ulimwenguni.
na achenda kinyume na vile Mulungu were dhambi ndo kingira ulimwenguni.
Hebu sikia vile kulienda. Hebu nipe microphone.
Hebu sikiza vile mosho kwenda.
Dhambi kwa mtu mmoja, hebu rudia hapo
Kwa mtu mmoja.
Sin came into the world through one man, and his sin.
Dhambi ilikuja duniani kupitia kwa mtu mmoja. Ngoja. Dhambi ilikuja duniani.
Dhambi yako za duniani.
Sin came into the world through one man.
Not through Satan.
Sin came into the world through one man.
Bwana Yesu asifiwe. Through Satan.
Pana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini?
Man.
Nini iliingia?
Dhambi.
Dhambi.
Tunaenda polepole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini iliingia ulimwenguni?
Dhambi.
Iliingia na njia gani?
Kwa mtu mmoja.
Through Satan.
Hapana.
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 Mbona watu wanaekeleanga shetani?
Kumbe mwanamume ndio shetani.
Mwanamume ndio shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi wanawake ndio tunakuwa shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Amen.
Ni mimi nimeandika hii Biblia kweli?
Mimi ndimi
Hebu soma tena.
Sin came into the world through one man, and his sin brought death with it.
Na katika kuleta dhambi ile, mtu mmoja alileta dhambi, kifo kikaingia ulimwenguni.
Amen.
Kwa hivyo dhambi, okay. Kwa hivyo mauti ni matunda ya dhambi.
Kwa vivyo mauti ni tunda.
Hebu maliza kusoma alafu.
Sawa. As a result, death has spread to the whole human race because yeah.
Dhambi ikaingia katika watu wote na watu wote wakafa kwa ajili ya dhambi. Mpatie microphone. Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Tunaangalia ni kwa nini Yesu anakufa.
Funalola ni kwa nini Yesu anafa?
Ni kwa nini wewe uitwe mwokovu?
Ni kwa nini wewe pena ufoka la Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Kwa sababu usipojielewa.
Kwa sababu usijielewa.
Hii si kanisa ambayo tunakuja, oh, toa, toa, toka, toka.
Hii sio kanisa kama Ni lazima ujielewe.
Ni lazima ujielewe. Ili uwe mwalimu.
Ili uwe mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Dhambi iliingizwa na mtu mmoja duniani.
Dhambi yaingizwa ni mtu mmoja duniani.
Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Kwa dhambi kwa mtu mmoja.
Na kwa dhambi hiyo mauti.
Kwa dhambi hiyo mauti.
Na hivyo mauti ikawafikia watu wote.
Na vivyo hii mauti ikawafikira tosini.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa sababu osini maenda dhambi.
Hivyo basi,
Vivyo bai
wewe ni
uwe
mdhambi kwa sababu umeibia mtu.
umudhambi kwa sababu tuzeira mtu.
Nimekwambia leo unisikize kwa makini. Ndio na maana yake sitaki kelele na nataka kila mtu anisikize.
Nakwambia usikize kwa makini.
Je, unaitwa mdhambi kwa sababu umeibia mtu kitu?
Je, unaifahamu dhambi kwa sababu hatujaira mtu kitu?
Unaitwa mdhambi kwa sababu umedanganya labda?
Unaifahamu dhambi kwa sababu hatujakenga?
Labda umesengenya mtu ndio unaitwa mdhambi?
Pengine uzasengenye ndio unaifahamu dhambi.
Aya. Iliwafikia watu wote ulimwenguni na sio wao walifanya.
Yafikira toseni ulimwenguni, Na sio ndio marohenda.
Sikiza makini hapa.
Sikiza kwa makini.
Kuna kitu kinaitwa asili.
Kuna kitu ambacho kinaitwa asili.
Asili ya utauwa wakati ya utakatifu.
Asili ya kuteula
Asili ya utakatifu
yaani uasili wa utakatifu
ilikuwa imewekwa ndani ya mtu kabla ya dhambi haijaingia ulimwenguni.
wale ndani ya mtu Kabla dhambi wale ulimwenguni.
Wakati mwanadamu alikula dhambi, alipata dhambi
Wakati mwanadamu arozokola
na kuingiza ulimwenguni, kuna kitu kilifanyika katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kuonekana.
na kuingiza ulimwenguni, hana kitu kurohendeka katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kuonekana.
Kile kilicho kunachoona mtu anakufa saa hii ni udhihirisho wa kile kitu kilifanyika katika roho.
Kile ambacho tunachoona mtu Ni udhihirisho wa kile ambacho chaendeka kumara katika roho.
Hivyo basi wapendwa, mtu hakuitwa mwenye dhambi kwa sababu amezini.
Vivyo baya henzwa, Mtu kafira mtu mwenye dhambi kwa tazi.
Mtu hakuitwa mwenye dhambi kwa sababu amevuta sigara.
Mtu kafira mtu wa dhambi kwa sababu avua sigara.
Bwana Yesu asifiwe.
Alipe Yesu.
Mtu haitwi mwenye dhambi kwa sababu ametusi mtu.
Mtu kafira mtu wa dhambi kwa sababu za mtu si mtu.
Lakini kwa sababu anafanya mambo hayo ako na Asili ya kufanya mambo hayo.
Ila anahenda mambo gago kwa sababu ana asili ya kuhenda mambo za.
Kwa sababu maembe, mwembe hauwezi kutoa avocado.
Kwa sababu maagano maembe, muembe Kaidima kumboza avocado.
Hiyo ndio inaitwa asili.
Iyo ndio inaitwa asili.
Matunda inatoa kulingana na asili yake.
Muhi wa matunda unambola kumbola na kumbozura kwenye asili.
Unaweza enda kutoa ndimu kwa mgomba wa ndizi.
Unadima kwenda boza ndimu Kwenye mgomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Kwa sababu mgomba wa ndizi imeumbwa na asili ya kutoa nini?
Kwa sababu mgomba waumbwa na asili Wa kumboza noni?
Kutoa nini?
Izu.
So mtu ambaye anatusi, mtu ambaye ni mwizi, hiyo ni matunda ya asili yake.
Mtu mwenye ambaye anaanza kutusi, mtu mwenye ambaye ni mwivi, gago ni matunda Ya asili ya kwakwe mwenye.
Asili yake ni nini?
Asili ya kwakwe ni noni?
Ni dhambi.
Ni dhambi.
Umeelewa sasa?
Uzaelewa vikara?
So asili yake huyo mtu
Si asili ya kwakwe huyu mtu
ndio inatoa matunda kama ulevi, kama uganga, kama usherati, kama wizi.
ndo inamboza matunda eti urevi, eti uganga, eti usherati, Eti wivi.
Hiyo ni matunda ya asili yake.
Gago ni matunda Ya asili ya kwakwe mwenye.
Unanielewa sasa?
Elewa vikara.
Kwa hivyo basi, ukiambia yule mtu acha sigara, hawezi kuacha, kwa sababu asili yake itazidi kutoa kile ambacho iko nacho.
Kwa vizho ukimwambia mtu kadima kuricha, kwa sababu asili ya kwakwe Indazidi kumboza kile aricho nacho.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Fwamwenga hata haho.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Fwamwenga hata haho.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Ukiona mtu ni msherati,
Ukiona mtu ni msherati, riro ni tunda ra dhambi Ndani ya kwakwe.
hilo ni tunda la dhambi liko ndani yake. Usherati ni tunda lake.
Usherati ni tunda ra kwakwe.
Umeelewa sasa?
Naelewa vikara.
Ukitaka usherati uwache kukuja,
Ukimala usherati uriche kudza, ni uteme muhi wa dhambi na ulaye muhi mwingine, Ndo matunda gabadilike.
ni ukate mti wa dhambi na upande mti mwingine, ndiyo matunda ibadilike. Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigire Jesu makofi madzo.
Lakini watu wengi wanaambianga watu, "Wacha sigara uokoke.
Lakini at'u anji Manamwambira mut'u richa sigara ndo
Acha ulevi uokoke.
Richa kurenda.
Acha usherati uokoke."
Richa usherati ndo uokoke.
Ana nguvu ya kuacha kutoka wapi?
Ana nguvu za kuricha kumbola?
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Hana nguvu ya kuacha.
K'ana nguvu za kuricha.
Ni wewe umhubirie aokoke.
Wewe mnende neno la Mungu Ili ndo okoke.
Na ndio maanake kuokoka ni kung'olewa kutoka kwa asili ya dhambi na kupandwa kwa asili ya utakatifu.
Na maana kuokoka kung'olwa asili ya dhambi Na kulayo kwenye asili ya utakatifu.
Matunda inabadilika kwa sababu asili imebadilika.
Matunda Kwa sababu asili zabadilika.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Sijui kama unanipata.
Simanya kama unafupata.
Kama unanipata, hebu nione mkono.
Kama unafupata, hebu niula mkono fuone dzulu.
Unanielewa?
Unafuelewa?
Unapohubiria mtu usimwambie acha pombe.
Udzahubiria mut'u usambe ati richa uchi.
Hawezi acha.
Kadima kuricha.
Hata wale wananisikia wanavuta pombe na sigara.
Hata arya mbo mananwa uchi kure
Wamejaribu kuacha, si wewe wa kwanza kuambia waache. Hata wao walishawahi jaribu kuacha.
Manajaribu kuricha lakini vinashindikana.
Na wakashindwa kuacha.
Na vikishindwa ni
Kwa sababu nguvu ya kuacha haiko ndani yao.
Sababu nguvu ya kuricha.
Wako na asili ya dhambi.
Mana asili ya
Na hiyo ndio inatoa matunda hiyo.
Na gaiye ndo inamboza go matunda.
Unanielewa?
Unaelewa?
Ukitaka kubadilisha shamba kutoka shamba la maembe, liingie kutoa ndizi, wewe unafanya kazi gani?
Ukimala kubadilisha shamba kumbola shamba kumbola maizi, Unahenda kazi yani?
Unarauka na wafanyikazi, mnang'oa miti ya maembe Na mnapanda migomba ya ndizi.
Unarauka na Munang'ola mihi ya maembe. Munalaya migomba ya maembe.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Hauwezi kusema ung'oe pombe na matendo mafu na kama asili haijabadilika.
Kudima kwamba ung'ole uchi na matendo mafu Na kala asili bado kaizabadilika.
Na hapo ndipo kuokoka kuna.
Na ndo kuokoka ndo hanangira.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Piga Yesu makofi mazuri.
Mpigire Jesu makofi madzo.
Haleluya.
Alikwe Jesu.
Sasa tunarudi mahali tulipokuwa.
Vikara Funauya ro hat'u fudzihokala.
Asili hii ya dhambi ililetwa na nani?
Asili hii ya dhambi Yarehwa ni hani?
Na Adamu.
Ni Adamu.
Si shetani. Shetani hakuleta dhambi duniani.
Shetani karehere dhambi duniani.
Dhambi ililetwa na nani?
Dhambi yarehwa ni hani?
Na Adamu.
Ni Adamu.
Na ni nini ilizaliwa na dhambi?
Na ni noni kirichozhalwa ni dhambi?
Ni nini ilizaliwa na dhambi?
Ni noni cho chazhalwa ni dhambi?
Mauti.
Ni mauti.
Umeelewa sasa? Unakumbuka?
Unakumbuka?
Maandiko inasema, mshahara wa dhambi ni nini?
Maandiko ganamba, mshahara wa dhambi Ni mauti.
Kwa sababu mauti inapaswa kulipa mauti ili wewe upate uhai.
Kwa sababu mauti inapaswa kuriha mauti Ili wewe ndo upate uhai.
Hiyo hesabu ni ngumu.
Hii hesabu ni komu sana.
Hebu nisikize vizuri. Mauti inapaswa kulipa mauti ili wewe upate uhai.
Mauti inapaswa kuria mauti Ili upate uhai.
So kufa kwa Yesu msalabani, kulilipa deni ya mauti.
kufa kwa Yesu msalabani Kwaria deni ya mauti.
Alipokufa msalabani, akaweza kukununua kutoka kwa gharama hiyo ya mauti,
Alipokufa msalabani kugula katika gharama hiyo ya mauti, kwenye mwili wa kwakwe, Ili uwe mtakatifu.
kwa mwili wake, ili wewe uitwe mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hebu sikiza.
Hebu sikiza.
Mathayo 1.
Mathayo 1.
Haleluya. Time yangu iko karibu kuisha. Lakini iko karibu kuisha wakati fundisho limeanza kuingia vizuri. Haleluya.
Iyo ina kugoma wakati kala fundisho lianza kuingira tu.
Hebu sikia sasa.
Hebu sikiza fikara.
Tumeangalia asili ya dhambi ilitoka wapi?
Fudzalola asili ya dhambi ya mbola hii.
Si ndio?
Si ndio?
Wacha tusikie Yesu alizaliwa kwa nini?
Richa fulole Yesu wazhalwa.
Malaika alisema nini?
Malaika wanena noni?
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Haya bari walikuwa nafikiri kuna kusugago.
Tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akisema, Yusufu, mwana wa Daudi.
Tazama hii malaika wa Bwana wamborera katika ndoto, akiamba, Yusufu Mwana wa Daudi.
Okay. Yusufu, mwana wa Daudi.
Yusufu Mwana wa Daudi.
Naye Yesu, aliitwa Yesu mwana wa Daudi,
Naye Yesu Yesu awefa Yesu mwana wa Daudi,
wa ukoo wa Daudi.
Kwa ukoo wa Daudi.
Tutakuja kujifundisha hiyo.
Ndakuza kuzifundisha hiyo.
Ni kwa nini Bartimayo aliposikia Yesu akipita akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Ni kwa nini Bartimayo arisikira Yesu akiamba, Yesu mwana wa Daudi, Unirehemu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Kuna siri katika ukoo wa Daudi.
Kuna siri Katika ukoo wa Daudi.
Hapo ndipo Yesu alizaliwa.
Hao ndio Yesu alihozaliwa.
Sitaki kwenda hapo sana, kwa sababu kuna mafundisho bado huko mbele.
Senzi kwenda haho sana, Kwa sababu kuna mafundisho bado.
Leo ninataka tujiulize hilo swali.
Leo lazima lafuzo swali.
Yesu alizaliwa kwa nini?
Yesu wazaliwa kwa nini?
Sikia vile alisema.
Sikiza vile John.
Aha. Okay. Mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Naye atamzaa mwana,
Naye andamzhala mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe undamwiha dzina ra kwakwe Jesu, kwa maana iye ndiye
maana yeye ndiye atakaye waokoa.
Ndiye andiyeokola.
Tunaenda polepole. Atafanya nini?
Ndiye andaendaze?
Jina kuokoa, kumbuka moto vile tulisema.
Kumbuka moto vile andiyeokola atuwe Na dhambi za kwao.
Atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Swali la 6.
Swali la 6.
Kama Yesu amekuja kuokoa watu kutoka kwenye dhambi,
Kala Yesu wakuza kuokola watu kumbola kwenye dhambi,
tuseme ile nyumba ilikuwa inawaka moto, hiyo ndio dhambi, na wewe ndio ulikuwa ndani.
ojo fambira nyumba ore, hiyo ndo ni dhambi, Na wewe ndio uri kuro ndani.
Kama umeokolewa ndani ya dhambi hiyo, hiyo ndio kazi ambayo Yesu alikuja kufanya.
Okolewa ndani ya dhambi Hiyo ndo kazi Yesu wakuza.
Je, unabaki kwa dhambi?
Je, una dhambi?
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Sasa tunarudi kwa swali la kwanza.
Vikara funo ya kwenye swali la kwanza.
Je, unaweza kuwa umeokoka
Je, unadima kala uzokoka Na ukakala wewe mwenye dhambi?
na ukawa wewe ni mwenye dhambi? Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Si tunaenda pole pole? Si ukienda nyumbani huenda ukiwa umesoma kitu. Haleluya. Nataka nione sasa kama hawa watu bado tuendelee ama wameshikana na vile.
Na malafoni vikara na watu kala funi malafoni.
Ni wangapi wanasema kwa sasa?
Nianga imwe ambayo kwa
mahali tumefika, kwa sababu tunaendelea, mahali tumefika ya kwamba mtu anaweza kuwa ameokoka na ni mwenye dhambi.
hatufujafika ya kukala Mtu andi makala aza kukala mwenye dhambi.
Mpaka hapo naona watu wamerudi kwa
Hata naona maza kwenye grupu mwenga vikara.
Tujipigie makofi.
Tujipigire makofi.
Inamaanisha tunasoma.
Inamaanisha tunasoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Maandiko imesema Yesu kazi yake ilikuwa ni kuwaokoa watu
Maandiko ganamba Yesu kazi ya kwako ni kuokoa watu Kumbola kwenye dhambi.
kutoka kwenye dhambi. Lakini unajuaje?
Lakini unamanya.
Watu wengi hawahesabu, hawahubiri Yesu kama kuokoa watu kutoka kwenye dhambi.
Watu anji kama bakala Yesu wako kumbola.
Injili ambayo inahubiriwa na watu, wanasema unajiokoa kutoka kwenye dhambi.
Injili ambayo inahubiriwa ni Manamba kuna Zokola
kwa njia ya kutubu dhambi kila siku.
Pangira kutubu dhambi kila siku.
Wewe hujawahi sikia hiyo?
Wewe bado kuza kusikira hiyo.
Wewe hujawahi sikia hiyo?
Wewe bado kuzasikira.
Kama utajiokoa kwa kutubu dhambi kila siku,
Kala undazokola kwa kutubu dhambi.
kazi ya Yesu msalabani ilikuwa ya nini?
Kazi ya Yesu masi msalabani uri ya noni?
Si hata Yesu kabla hajakuja watu walikuwa wanatubu dhambi.
Si hata Yesu rikaza kuza si atu matubu dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Umenielewa sasa?
Nanelewa vikara.
Moses, unanielewa sasa?
Nanelewa vikara.
Wapendwa, Injili ilibadilika.
Ahenzo. Injili ya galuka.
Watu wanaambiwa Yesu atakuja atakupea gari.
Atumanambirwa Yesu andakuza kupe gari.
Watu wanaambiwa Yesu atakufanya uwe milionea.
Atumanambirwa Yesu ndakuenda kale milionea.
Je, umeona kazi ya Yesu ilikuwa kufanya mtu milionea?
Je, umeona kazi ya Yesu rokuza?
Kazi ya Yesu ilikuwa kufanya nini?
Kazi ya Yesu ya kwenza ndio.
Kazi ya Yesu ilikuwa ni gani?
Kazi ya Yesu ya kwendaje?
Eh?
Kuokoa.
Kufanya nini?
Kuokoa.
Watu kutoka kwa nini?
Dhambi.
Umeona milionea hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama basi ingekuwa milionea, Yesu alikuwa milionea kweli?
Na kama kweli kulikuwa na wa milionea, Yesu ndiye alikuwa milionea.
Utaenda utakuwa milionea
Je, utaenda utakuwa milionea kwa ajili uzakoka?
kwa ajili umeokoka? Hatuhubiri injili kama hiyo.
Ndafuhubiri injili za hiyo.
Hatuna tabia kama hiyo hapa.
Kafuna tabia za zizo wana.
Tunahubiri injili.
Hubiri injili.
Ukitaka kuwa milionea,
Ukimala kukala milionea,
kama unafanya biashara, ekeza.
kala naenda biashara, Iki Aliko Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni umeajiriwa, usifikirie utaajiriwa milele.
Kala ozaajiriwa, sifikiri ndaajiriwa milele.
Chukua mshahara wako usave.
Ala mshahara wao Safe.
Siku ile utakuwa umeondoka kwa mahali ulikuwa umeajiriwa, utafungua biashara.
Aturonda kala zoka tuzaajiriwa, Ndavugula biashara Aliko.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo njia ya kuwa milionea.
Hiyo ndo ngira ya kukala.
Hauwezi kuwa milionea kwa ajili ya kumwamini Yesu.
Kukala milionea kwangira.
Kazi ya Yesu ilikuwa ya kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao.
Kazi ya Yesu wewe ya kuokola watu kumbola kwenye dhambi za kwao.
Watu wengi hufikiria kazi ya Yesu ni kupea mtu bibi
Watu wanji kala manafikiri kazi ya Yesu ni kupa mtu muchi
ama mme.
ama mulume.
Umeona hapo?
Unaona ho?
Kitabu cha Mathayo, Joseph, Joshua,
Kitabu cha Mathayo.
Nani, Moses.
Uzahaona ho?
Hebu soma hiyo yako, labda inasema hapo kuna mtu atapata mke kwa Yesu.
Pengine namba yako hana mtu andepata mlume kumbuka.
Yesu asifiwe.
Aliko Yesu. Shika.
Kitabu cha Mathayo 1 21.
Shika.
21.
21, 21.
21.
Aha. Labda hii yako itasema kuna mtu atapata mke kwa Yesu.
Mathayo chapter 1 verses 21.
21. Aha. Tunasoma polepole, tusema hatuna mbio. Aha.
21 says
Aha.
20,
Aha. Verses 21, 1 21.
Yeah.
Hapa juu.
The birth of Jesus Christ, verse 21
Aha.
says, "She will have a son, and you will name him Jesus, because he will save his people from their sin."
Aha. Jesus. Aha. He will
save their people from their sin.
from The word from inamaanishaje?
Kwa.
Eh? Kuto?
Ka.
Haleluya. Kufanya nini?
Kutoka kwa.
From their Bwana Yesu asifiwe.
sin. Kutoka.
Kufanya nini? Wewe ulitoka? Okay. Nani alitoka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kutoka kwenye hawezi kuwa umeokoka na uko na dhambi. Kazi ya Yesu itakuwa ni gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ni mimi nimeandika hii?
Hapana.
Si tunasoma vile imeandikwa?
Ndio.
Na tunajaribu kuelewa na hiyo line.
Ndio.
He will save his people from their sin.
Their sin.
Kutoka kwenye dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Keti. So kazi ya Yesu sio kukupa mke.
Kazi ya Yesu sikukupa muche.
Oh, usiokoke ili Yesu akupe mke.
Wewe soko kale Yesu takupa.
Kwani kuna watu ambao wako na mke.
Wewe koko soko letu na mke.
Kuna watu wako na mke mzuri.
Kuna watu mana achaje.
Kuna watu wako na familia mzuri.
Hawajaokoka.
Na kama dzokoka.
Hata hawapiganangi.
Hata na kama pigana.
Hata wanaenda beach pamoja.
Hata manda baharini ya mwenga.
Na jioni wanakunywa kamunyweso peke yao peke yao.
Na ziloni manano kamunyeswa.
Na ndoa yao iko na furaha.
Na ndoa yao na furaha.
Unafikiria waliokoka?
Unafikiria wazokoka?
Hata kuna watu wameokoka na hawana wake wako na wake wazuri, wako na waume wazuri.
Ana watu wazokoka na Mana achazo na Na kama zaokoka.
Na hawajaokoka. Sasa wewe lazima uokoke ndio uwe na mke mzuri ama mzee mzuri.
Lazima uokoke nipate mche mzuri na mulume mzuri.
Uko na shida.
Una tabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Uko na shida.
Una shida.
Piga Yesu makofi mazuri.
Pigira Yesu makofi madzo.
Heri wewe uliyekuja hapa leo.
Uweze kuza haswe.
Kwa sababu utajifundisha.
Kwa sababu utajifundisha.
Principle ya kupata mke.
Kitu cha kupata mche.
Principle, njia ya kupata mke.
Ngira ya kupata mche.
Na kupata mke na mume.
Ngira ya kupata mulume.
Ni kufungua macho.
Ni kuvugula macho.
Na kujua unataka mke anakaa vipi.
Na kumala ukala na malo upate mche.
Na wale wadada wako hapa.
Na wale madada marema.
Ukifika wakati wa kuolewa.
Ikifika wakati wa kuhalwa.
Ukiulizwa na mwanamume.
Ukuzwa ni mwana mulume.
Waacha maringo mingi.
Richa maringo manji.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Kwa sababu hiyo ndio njia ya kupata nini?
Kwa sababu hiyo ndio ngira kupata noni.
Lakini usianze kutongozwa na uko shuleni.
Lakini usianze kutongozwa kala uskuli.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Kama uko hapa na uko shuleni, maliza shule kwanza.
kala haha na usukuli, Marikiza skuli kwanza.
Mambo ya ndoa haina mbio.
Mambo ga ndoa kagamala malo.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Ndoa haina mbio.
Ndoa kaimala malo.
Haina mbio. Hata mtaoana mtazeeka pamoja.
Hata mtahalana mtatumika hamwenga.
Lakini njia ya kupata mme, njia ya kupata mke, ni kuulizia urafiki, kwa mtu mwingine, naye huyo mtu atakukubali, muingie katika maelewano, na muanze kuendelea,
lakini ngira ya kupata mlume, ngira ya kupata mlume ni kuuza urafiki kwa mtu mwingine, na iye mtu atakukubali, muingie kwenye maelewano na muanze kuendelea,
muone wazazi, wazazi wa huku na huku wajuane, Alafu mwisho mkuje mniambie mchungaji, nataka harusi.
muone wazazi, wazazi wa huku na kuria mamanya. hata mwisho mzamwambie mtumishi, Na mala harusi.
Hapo ndio mambo ya kanisa inaingia.
Hapo ndio mambo ya kanisa
Lakini hata bila hiyo kanisa, unaweza enda kwa DC na ukafunganishwa ndoa.
hata bila hiyo kanisa mnakwenda kwa DC
Haleluya.
Ukafungishwa ndoa.
So njia ya Yesu, hakukuja kupea watu mke, hakukuja kupea watu mipesa, alikuja kupea watu uzima wa milele.
ngira ya Yesu, kadzire kupa watu muche, kadzire kupa watu pesa, Wakudza apatu uzima.
Amekuja kuokoa watu kutoka kwenye dhambi zao.
Wakuza kuokola atu kumbola kwenye dhambi zao.
Na ndio maana kitabu cha Ibrania 1
Ndio maana kitabu cha Ibrania 1
kinasema ya kwamba Yesu, Mungu alikuwa anazungumza zamani.
Ndio kinamba kala Mulungu wera ananena zamani.
Alikuwa anazungumza zamani.
Wera ananena hao zamani.
Kwa njia nyingi.
Kwa ngira nyingi.
Na sehemu nyingi.
Na sehemu nyingi nyingi.
Lakini sasa, sijui kama umefika pale kitabu cha Ibrania 1 mstari wa kwanza.
lakini vikara, Sijui kama hujafika hao Ibrania 1.
Lakini sasa, ananena nasi.
lakini vikara, Ananena naswi.
Ananena nasi.
Ananena naswi.
Kwa njia ya Yesu.
Kwa ngira Ya Jesu.
Yes, niliwaambia mkae pamoja hapo. Mnapaswa kukaa pamoja hapo.
Si mwambira kala mkale sehemu nga, mnapaswa kukala sehemu nga visho.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Jesu.
Kitabu cha Waibrania 1.
Kitabu cha Ibrania 1.
Mstari wa kwanza na pili.
Mstari wa kwanza na wa hiri.
Mungu ambaye alisema zamani kwa baba na baba zetu.
Mulungu alinena wakati wa zamani kwa mababa na mababa za kwetu.
Katika manabii kwa sehemu nyingi.
Katika manabii kwa sehemu nyingi.
Na kwa njia nyingi.
Na kwa ngira nyingi.
Sehemu, na kwa njia nyingi. Mwisho wa siku hizi.
Mwisho wa siku zizi.
Amesema.
Adzamba.
Je, jina amesema ni Anaenda kusema ama amesema tayari?
Je. Je. Anena kare.
Unajua hizo tenses, hizo kuangalia Biblia kwa ndani, hiyo ndio, hivyo ndivyo tunafanyanga.
Kwa vizho kulola Biblia kwa ndani vizho ndo kala funahenda.
Yeye kwa kuwa ni Mungu wa, sorry. Mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ananena naswi katika Mwana ariyemwika kukala murithi wa gosi, Kisha kwa yeye arihenda ulimwengu.
So Yesu ananena nasi sasa.
Kwa vizho Jesu Ananena nasi
Ndio nikakwambia njia ya dreams, ya ndoto
Ndo kiamba ka ngira ya ndoto Ni ngira tofauti sana.
ni njia outdated. Umenielewa? Ni njia ambayo ilipitwa na wakati.
Ni ngira ambayo yakirwa ni wakati.
Mungu haneni nena nasi kupitia kwa ndoto.
Mulungu kanena nasi kukira kwa ndoto.
Ananena nasi kwa njia gani?
Anena nasi kwa ngira yani?
Hebu soma kwa Kiingereza.
Hebu soma.
Soma tu, tutatafsiri ukiwa hapo. Aha.
God worked through his Son.
Ha?
God worked through In the past, God spoke to our ancestors.
In the past, God spoke. Is it past tense or present tense?
Past.
Past tense, okay.
Many times,
Many times,
and in many ways, through the prophets.
and many ways, Through the prophets.
But in this last day,
But, underline the word but, there is a change of tense. Hallelujah. But
in this last
in these last days,
he has spoken to us.
He is going to speak, or he has already spoken.
Through his Son.
Oh, wait. He is going to speak, or he has already spoken.
He has already spoken.
Bwana Yesu asifiwe. He has spoken to us.
Alikwe Yesu.
He has spoken to us through his Son.
Through his Son.
He is the one.
He is the one
through
through him
God created the universe.
God created the earth. Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Asante sana Mr. Moses.
Asante sana Moses.
Mungu haendi kunena nasi.
Mulungu Kendana na naswi.
Amenena nasi tayari kwa njia ya Kristo.
Wanena naswi kare. Ngira ya Kristo.
Kuokoka ni kujua Mungu amenena na wewe.
Kuokoka Ni kumanya Mulungu anena na
Mungu haendi kunena na wewe kwa sababu umefunga.
Kunena nao kwa sababu tuzafunga.
Tunafunga ndio, lakini sio Mungu anene nasi.
Tunafunga ni jeri lake.
Mungu ashanena nasi kwa njia ya Kristo.
Mulungu akinena naswi Kwa ngira ya Kristo.
Ni mimi nimeandika hiyo?
Mimi ndimizandika hiyo.
Ni mimi nimeandika hiyo?
Mimi ndimizandika hiyo.
So wapendwa, kuokoka ni ajenda ya Mungu.
Kwa vizho ahe. Kuokolwa Ni Mawazo ga Mulungu.
Ni mawazo ya Mungu. Ni Mungu ametoa ajenda hiyo ili aokoe watu kutoka kwenye dhambi zao.
Mulungu ndiye azamboza mawazo gago Ili aokole watu Kumbola kwenye dhambi za kwao.
Hebu sikiza sasa.
Hebu sikiza fikara.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Nimepitisha dakika lakini
Zapikiriza dakika lakini
niko na aya mbili alafu tumalize.
Na aya mbili alafu gunyafu.
Tumesoma kitabu cha Warumi.
Fuzashoma kitabu cha Warumi.
Tumesoma tatu tukaona dhambi ilikuja kwa mtu mmoja.
Fuzashoma kaona dhambi zako za kwa mtu mmoja.
Si tulikuwa na nyinyi hapa tukisoma?
Nakala nifunikisha.
Dhambi iliingizwa ulimwenguni na mtu.
Dhambi ingizwa ulimwenguni ni mtu.
Acha tuone naye Yesu alituingiza kwa nini?
Ngoja na Yesu na
Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Kuna kingdom mbili. Kuna ufalme mbili. Kuna ufalme mbili.
Kuna ufalme mara mbili.
Kama ni Kiswahili sanifu, kuna ufalme mara mbili.
Kuna ufalme.
Ufalme wa Adamu wa kwanza.
Kuna ufalme wa Adamu wa kwanza.
Na ufalme wa Adamu wa pili.
Na ufalme wa Adamu wa pili.
Sasa Adamu wa kwanza, kabla tujaenda kitabu cha Warumi, Adamu wa kwanza ni wa mwilini.
Vikara Adamu wa kwanza, kabla mkwenda kitabu cha Warumi, Adamu wa kwanza Ni wa mwilini.
Unanielewa?
Unaelewa?
Hebu tusome ili uelewe Biblia.
Hebu ngoja fushome ili uelewe Biblia.
Sio mimi ninasema.
Si mimi mbenye nanena.
Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza 15 Mstari wa 45.
15 mstari wa 45. Kumbuka kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 tulisoma Jumapili mstari wa kwanza na pili na 4 mpaka 4.
Kumbuka kitabu cha
Sasa nataka turuke mpaka 40.
Kwa jumla furuke mpaka 40.
Kwa sababu ya time.
Kwa sababu ya wakati.
44.
44.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15.
44.
44.
Sikiza.
Sikiliza.
Sikiza.
Sikiliza.
40, acha tuanze 42.
Rechafanza 42.
Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu,
Kadhalika na kiama ya watu ni kulaywa katika watu uharibifu,
hufufuliwa katika kutokuharibika.
Kufufulwa kusikoharibika.
43.
43.
Hupandwa katika aibu,
Kulaywa katika aibu,
hufufuliwa katika fahari.
Kufufulwa katika ufahari.
Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu.
Kulaywa katika udhaifu, Ni kufufulwa katika kwenye nguvu.
44.
44.
Hupandwa mwili wa asili.
Kulaywa mwili wa asili.
Umekumbuka niliwaambia kuhusu mwili wa asili?
Unakumbuka nambira kuhusu mwili wa asili?
Kupandwa kwa mwili wa asili,
Kulaywa kwa mwili wa asili, Ni kufufulwa kwenye mwili wa roho.
kufufuliwa mwili wa roho. Ikiwako uko mwili wa asili.
Ukikala kwenye mwili wa asili.
Kuokoka ni kukufa mwili wa asili.
Kuokoka Ni kufa mwili wa asili.
Nisikize vizuri.
Sikiliza.
Kuokoka ni kukufa mwili wa asili na kufufuliwa katika mwili wa roho ndani.
Kuokoka ni kufa kwenye mwili wa asili na kufufulwa katika mwili wa roho.
Ule mwili wa roho ndani uliookoka kuishi kwa moyo, kwa mwili wa asili, lakini mwili wa asili hauna nguvu tena kwa sababu umesulubishwa pamoja na mwili wa asili wa Kristo.
Ule mwili wa roho uliokoka kuishi katika mwili wa asili, lakini mwili wa asili hauna nguvu kwa sababu wasulubishwa na mwili wa asili wa Yesu Masihi.
Sio kama umenipata?
Simanye kama za mwili huu kabla baraka za kuokoka
Mwili huu wetu kabla haujaokoka kuna mabadiliko hufanyika.
kuna mabadiliko.
Wakati unapookoka, mwili wa asili ambao ni wa kutenda dhambi,
Wakati uzaokoka, mwili wa asili ambao wa kwenda dhambi, ambao wazaliwa ni Adamu wa kwanza, huo mwili uzaokoka,
ambao umezaliwa na Adamu wa kwanza, huo mwili unapookoka, mwili huo huchukuliwa na Yesu, na ile mwili wa asili hufa na Yesu msalabani.
mwili huo ni kwamba ni Yesu, Mwili wa asili unafanya Yesu Azahofa Yesu,
Na anapokufa Yesu, unapofufuka pamoja na yeye, maandiko inasema unapandwa katika mwili wa roho.
unafufuka hamwenga naye, maandiko ganamba katika mwili wa
Ule mwili wa roho sasa kuishi ndani yako, na ndio maana yake unaitwa you are a born again believer.
mwili wa roho kuishi ndani yako, ndio maana unaitwa,
Ndio maana yake unaitwa wewe ni kiumbe kipya, si kwa sababu umebadilika sura, lakini mwili wa asili ule wa kale umekatwa kwa njia ya kufa kwa Yesu msalabani na ukapandwa katika mwili wa Kristo ambao ni wa rohoni, ambao unazidi ule wa asili.
ndio maana unaitwa kiumbe kisha, si kwa sababu umebadilika sura, lakini mwili wa asili ule wa kapindi zatoswa kwa ngira ya Yesu na ukilaywa katika mwili wa Yesu ambao ni wa roho, Ambao unazidi ule wa asili.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kuokoka.
Aliko Yesu. Kuko ndiko kuokoka.
Umenishika?
Zakubwira.
Hiyo ndio kufanya nini?
Kondo kuhendaje?
Hebu sikiza sasa.
Hebu sikiza vikara.
Wewe hapa kumeendaje?
We hano hazendaje?
Haya, sikiza sasa.
Asikiza vikara.
Sikiza hapa sasa.
Sikiza vikara ha.
Tumefika mstari wa 44.
Tujafika mstari wa 40.
Sikiza mstari wa 45.
Sikiza mstari wa 45.
Asante sana. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai.
Vivyo vivyo ndivyo vilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adamu akikalwa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha.
Umeelewa Adamu wawili?
Uzaida wa vikara Adamu wa Adamu wa kwanza wala ni wa mwilini, na ndio maana aliyojaribiwa na chakula, kwa sababu wale ni wa mwilini, wale noni Matunda.
Adamu wa kwanza alikuwa ni wa mwilini, na ndio maanake alipojaribiwa na chakula, kwa sababu alikuwa ni wa mwilini, alikula nini? Matunda. Kumbuka, Adamu wa kwanza alijaribiwa na kukula.
Kumbuka Adamu wa kwanza wajaribiwa na kula.
Adamu wa pili pia alibadilishwa na kukula, alijaribiwa na kukula chakula,
Adamu wa pili pia na wajaribiwa visho na kuria, Lakini kajaribiwa baada.
na hakujaribiwa baada. Aya, unajua watu wengi hufikiria ya kwamba
Unamenya sana kufikiria kukala
maombi huwa inampiga shetani.
Mavoyo kala kanampiga shetani.
Usiku wanapigia kelele majirani, Tunakamata, nakamata anga, natingisha.
Usiku unapigira kululu majirani. Funa mukamata, funa ikamata hii anga, Funa itingisha.
Wewe unafikiria hiyo ingemshinda Yesu kukamata anga?
Unafikiri wewe unamshinda Yesu kukamata zino anga?
Wewe unafikiria hiyo ingemshinda?
Unafikiri hiyo ingemshinda?
Unafikiria kama ingekuwa ya kwamba kukamata shetani kwa maombi ndio kuna mwangamiza shetani, unafikiria ya kwamba eti Yesu angekufa msalabani?
Unafikiri kala kuvoya kumavoya kala unakamata
Tunapaswa kuacha kuchezea wokovu.
Unaanza upaswa kurucha kuzazigira
Wokovu ni kitu cha thamani.
Wokovu ni kitu cha thamani.
Mnanielewa wandugu?
Mnanielewa?
Ni cha thamani.
Ni cha thamani sana.
Nataka uelewe baada ya Yesu kufufuka, baada ya Yesu kufufuka,
Na mala uelewe baada ya Yesu kufufuka, baada ya Yesu kufufuka Kuna kitu kilichoendeka.
kuna kitu kilifanyika. Mshughulikie huyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu kilifanyika. Nisikize hapa. Yesu alikuwa jangwani. Amefunga siku ngapi? Ha? Yesu alifunga siku ngapi Bwana Mose? Swali. Yesu alijaribiwa na shetani kwa Mwanzo Wa kufunga ama mwisho?
Mwisho.
Eh?
Mwisho.
Swali. Unataka kusema kufunga kwa Yesu kuanzia day 1 mpaka day 40 hakukumshinda shetani? Kwa sababu shetani alitokelezea baada ya siku ngapi?
40.
Sijui kama mnasoma Biblia yenu na kukaa nayo na kufikiria. Haleluya. Maombi haimshindi shetani. Shetani haogopi maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliomba kwa siku ngapi?
40.
Usiwe na mbio. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni zaidi ya kuomba. Umenielewa? Kuokoka ni zaidi ya kufanya nini? Sijasema usiombe. Sawa. Mchungaji amesema mtu asiombe. Tunajifundisha. Haleluya. Tutajifundisha hapa hapa jinsi ya kuomba. Haleluya. Na ni kwa nini tunaomba. Lakini kwa sasa nataka uelewe ya kwamba baada ya siku 40 Yesu amefunga siku 40, amemaliza tu siku ya 40, anasikia harufu ya chapati. Shetani anamwambia kama vile alivyokuja katika Edeni, jaribu hilo hilo. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe uifanye kuwa mkate. Baada ya siku ngapi?
40.
Swali nataka tuangalie. Unataka kusema maombi ya Yesu haikuwa powerful kumshinda shetani? Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi. Wapendwa, kuokoka ni zaidi ya kuomba. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hakuna kitu kinamtishia shetani kama mtu ambaye anajielewa. Shetani anachezea watu ambao hawajielewi. Mtu ambaye hajijui, huyo ndiyo shetani. Huyu hata haelewi ni nini. Hebu sasa tuangalie. Baada ya Yesu kujaribiwa alisemaje? Imeandikwa. Kitu kinamtishia shetani ni mtu ambaye anayejua maandiko. Pia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kitu kinayomtishia shetani ni mtu ambaye anajua nini?
Maandiko.
Shetani akikuletea jaribu namwambia imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 1 ya kwamba mimi niling'olewa kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikuletea jaribu lingine unamwambia imeandikwa ya kwamba mimi ni mtoto mbarikiwa. Huyo atakuogopa. Hiyo ndio kuomba. Kuomba si kupiga kelele. Haleluya. Kuomba ni kujua promises zile Mungu amekuahidi katika Biblia na kuzitumia. Hivyo ndivyo Yesu alifanya. Wakati shetani alikuja kumjaribu Yesu, hakuweza kumwambia rebobobo shakarabara yesere mama mama, tunakamata, tunafunga miguu, tunanyosha, tunarusha. Hapana, alimwambiaje? My friend, imeandikwa. Haleluya. Hiyo ndio kujua kuomba. Mtu ambaye hajui Biblia hajui kuomba. Na ndiyo maana yake Moses anaweza kuwa muombaji mkubwa sana, kwa sababu anajua Biblia, anajua verse iko wapi. Haleluya. Akamwambia hapana, mimi nitakupa mali hii yote. Na hiyo mali alikuwa anazungumzia, hakuwa anazungumzia kuhusu nyumba, ni mioyo ya watu. Hebu nikuonyeshe what happened. Nisaidie na hizi viti viwili. Moses, haraka. Hicho kiti na hiki. Acha nikuonyeshe what happened for you to understand. Sababu umekuja kanisa usome. Hivyo tu hivyo ndivyo vilivyo hapo. Huyu ni Adamu, huyu ni Shetani. Wakati Adamu alikuja akajaribiwa na mke wake pale Edeni. Kumbuka kitabu cha Mwanzo 1 kinasema ya kwamba alipewa mamlaka. Adamu alikuwa amepewa mamlaka, amepewa ushindi, amepewa kila kitu atawale Edeni. Alikuwa amepewa kila kitu na Mungu. Akasahau. Shetani akakuja akamwambia, hukupewa kila kitu, hujafanana na Mungu.
Haleluya. Alipotrikiwa mke wake, unajua mke wake ni bavu lake, kwa hivyo huyo ni Adamu. Nitakuja kuwafundisha ya kwamba jina la Adamu linabeba mke na mume. Kitabu cha Mwanzo 1:5 1-4 inasema ya kwamba walipoumbwa walipewa jina moja, Adamu. Haleluya.
Amen.
So wakati walipokuwa hapa wanajaribiwa, Hawa akakula tunda akampa. Maandiko inasema akampelekea. Inasema akafanya nini? Kwa hivyo walikuwa hapo. Unajua wahubiri wengi hufikiria ati hakuwa hapo. Nani alikwambia Adamu hakuwa hapo? Ati unajua labda alikuwa ameenda kulala mahali fulani. Hebu soma Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wamechukulia Biblia wanasoma kifazi kimoja, alafu mtu anakimbia na kitu hajasoma vizuri. Kitabu cha Mwanzo 3. Hebu soma tuseme tuone alimpa ama alimpelekea. Unajua kupelekea mtu ni mahali ambapo alikuwa hayuko. Haleluya. Haleluya. Ama ni mimi sielewi Kiswahili?
Ile yako ni ya Kiswahili.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo 3. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri basi. Mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wakapendeza macho, nao mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala. Hiyo ni mstari wa 6. Akampa mumewe, akampa. Haisemi akampelekea. Haleluya. Uko hapo kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ndio kinaanza. Haina. Tununue Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Inasema akampa. Haisemi akampelekea. Haleluya. Kama mimi sielewi Kizungu, sijui, lakini inasema akampa mmewe. Alikula na akampa. Ni kama vile mnapokuwa kwa harusi, unaambiwa ni wakati wa kukata keki, wacha ampe na mmewe tuone, ampe, si ampelekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa mpaka hapo? Haleluya.
Amen.
Hivyo basi alipokula tu tunda ile ambaye amepewa, akachukua mamlaka, akachukua maarifa, akachukua yote, akampea na shetani, akabaki bila. Kukula kwake Adamu matunda, watu wengi hufikiria ya kwamba, na nitasema hii ili wale wanaonisikiza wakiwa nyumbani wasikie, na nitarudia tena Jumapili ijayo. Watu wengi hufikiria ya kwamba Hawa mkewe Adamu alifanya mapenzi na nyoka. Wewe uliona nyoka wapi na sehemu za siri? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hilo swali ninazungumza hivyo kwa sababu kuna watu nimesikia wakisema hivyo. Eti wewe unafikiria eti Adamu alifanya nini? Si ilikuwa ni mapenzi walifanya? Nani alikwambia? Nyoka kama Agano la Kale Hawa alikuwa amefanya mapenzi na nyoka, hata leo tungekuwa tunaona nyoka inaweza kufanya mapenzi na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja mpaka hapo? Ninasema hivyo kwa sababu kuna watu wana hizo injili. Mpaka leo nyoka angekuwa anaenda huko na mwanamke anapatana naye wanafukuzana huko barabarani. Ni zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni transfer of authority. Ilikuwa ni kupeana mamlaka. Wakati alipokula tunda, dhambi ikaingia ulimwenguni, nayo mamlaka ikaenda kwa nani? Kwa shetani. Na akawa ndiye mkuu wa dunia sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kumalizia na hiyo aya ambayo tulikuwa tumesoma, inasema ya kwamba Adamu wa kwanza. Sasa umeelewa sasa ya kwamba Adam alipokula tunda alitransfer mamlaka, hekima na vitu vyote kwa nani? Kwa shetani. So kuchukua hizi kutoka kwa shetani ndio ilihitaji Yesu aje. Umeelewa sasa? Ili amnyang'anye. Afanye nini?
Amnyang'anye, akuregeshee tena. Umeelewa sasa? Hivyo basi kufa kwa Yesu tunaitwa tumeokoka kwa sababu sisi tumeregeshewa mamlaka, tumeregeshewa ushindi, tumeregeshewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Hivyo basi wapendwa, nimesema niko na aya mbili. Hiyo aya ya pili tumesoma kitabu cha Warumi 3 mstari wa 12, tukaona shetani tukaona Adamu ndiye alileta dhambi. Wacha tuone naye Yesu alituletea nini, alafu tutakuwa tumemaliza mpaka hapo, si ndio? Tutakuwa tumefika hapo. Kama uko confused useme tu, nitaweka clarification. So katika maombi nitakuja kufundisha why do we pray. Maombi si kupayuka payuka, maombi ni kujua Biblia. Sikiza. Watu wengi ukitoa mahitaji kwa maombi yao hawana maombi. 99% of Christians ukitoa ombi la mahitaji hawana kitu ya kuombea. Mungu ninaomba unipe, unipe hii, unipe hii. Ukitoa nipe, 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 hiyo yote useme haya basi imeondolewa. Hawana kitu kingine ya kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanafikiria maombi ni kuombaomba. Yaani maombi wanafikiria inamaanisha kuombaomba kwa Mungu. Hapana. Maombi inamaanisha mamlaka, kufanyisha kazi mamlaka. Piga Yesu makofi. Kufanyisha kazi mamlaka ulioregeshewa wakati ulipookoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza. Warumi 3 hiyo hiyo mstari wa 17. Tumesoma 12, sasa tusome 17. Warumi 5 mstari wa 17. Sikiza, usikize kwa makini. Kwa maana ilikuwa kwa kosa moja. Ilikuwa kwa kosa moja. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao waopokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala. Underline jina watatawala. Sasa sema mimi ni mtawala. Watatawala. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuokoa kutoka kwenye dhambi, kwa sababu hiyo ndio maana yake alikuja. Alipokuokoa kwenye dhambi hakukuacha ukae kwenye dhambi. Kuokoka ni kuamini wewe hauna dhambi.
Amen.
Nitarudia. Kuokoka ni kuamini wewe hauna nini?
Dhambi.
Sikiza sasa. Mstari wa 18. 18. Basi tena kama kwa kukosa kwa mtu mmoja wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo la mmoja Yesu Kristo la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini Yesu alikuja? Ili uwe na haki, number 1, number 2, uzima. Piga Yesu makofi mazuri. Wapendwa, ukisikia mtu ameokoka na anatubu dhambi zake za wiki mzima, hajaokoka. Kuokoka ni kung'olewa kwa asili ya Adamu wa kwanza na kuingizwa katika asili ya Adamu wa pili ya Roho ambaye hana dhambi. Sijui kama umenipata. Umenipata? Na si mchungaji, sisi ni wanadamu tu huwa. Sisi ni wanadamu tu, lazima tutakosea hapa na pale. Hivyo ndivyo watu huentertain dhambi. Kama Biblia imesema unaweza kuishi bila dhambi, unaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna eti kuanza kupamba pamba eti unajua sisi ni wenye dhambi, unajua sisi, wewe unajua ni kama mdudu, unajua sisi ni kiumbe kimedhaifu. Wewe ndio mdhaifu, mimi ni kiumbe cha kutawala.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema tutafanya nini? Tutatawala. Ama hujasikia vizuri? Hujafika pale Bwana Moses, na wewe ndio unapaswa kufunga na Kiingereza. Lakini Mungu na sorry. Kwa maana ikiwa kukosa kwa mtu mmoja ilitawala mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha utakatifu ya haki ya Mungu watatawala katika uzima.
Amen.
Maandiko inasema wewe utatawala katika uzima. Haijasema utaishi kwenye dhambi. Imesema utatawala katika uzima. Hebu soma
Roman chapter 1 verse 18.
Chapter 5 verses 18.
5 verse 18.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanafikiria kukuja kanisa ni kuimba doboro, doboro ya Yesu, doboro, doboro, na ukienda nyumbani hakuna kitu chochote umesoma.
Sir said 18. So then, as the one sin condemned all people.
How many sinned?
One.
One. Okay, tuendelee.
Condemned all people.
Na hii Biblia ni yako eh, si yangu.
Yeah.
Oh, okay.
In the same way.
In the Same way.
same way. The one righteous.
The one righteous act
act sets all people free.
Sets all people what?
Free. And gives them life.
He sets them free from sin. Then he gives them what?
Life. And just as the mass of people were made sinners.
Were made sinners. Mass. Underline the word mass of people.
As the result of the disobedience
As the result of disobedience of Adam in Eden, okay?
of one man.
Of one man.
In the same way, the mass of people
In the same way, the mass of people will, underline, all be put right with
will all be put right with God as the result of the obedience of the one man.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Adamu wa kwanza alikosa kutii, watu wengi wakaingizwa kwenye dhambi. Adamu wa pili ametii, watu wengi wameingizwa katika utakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mpaka hapo nani ako na swali? Mpaka hapo nani ako na swali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza wapendwa, ulipookoka, hapo ndio tunakuja kuanza kuanzia Jumapili ijayo. Ulipookoka ulihamishwa kutoka kwa ufalme wa giza na ukaingizwa katika ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ulihamishwa kutoka ufalme mmoja, kitabu cha Wakolosai 1, na ukaingizwa katika ufalme mwingine. Hebu nione ni wangapi wameokoka na wao ni wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani anajua watu hawajui, na shetani anajuanga mtu ambaye hajui unaweza mchezea chochote, na ndio maanake utapata watu wengi wanaenda kanisani, maombi yao ni hii: Baba, tumekuja mbele zako, sisi ni wenye dhambi, ni mdudu, sisi hatuna nguvu, hatujielewi. Hey. Baba anashangaa, ati umesema? Bwana Yesu asifiwe. Ati umesema wewe ni nini? Na si niliona uliokoka. Ai, bado. Baba anashangaa. Na ndio maana yake Yesu hajarudi mpaka sasa, kwa sababu 99% of Christian, 99% ya Wakristo hawajawahi elewa kuokoka ni nini.
Wanafikiria kuokoka ni kuimba nyimbo za sifa na kupiga makofi kanisani na kuvaa Sunday dress na kutengeneza nywele wakuja kanisani. Hiyo ndio kuokoka. Hiyo ndio wokovu kwao. Hawajui kuokoka ni nini. Na ndio maana yake utapata kila aina ya dini kuna shida ya asili ya dhambi. Utapata kuna mtu anaiba, kuna mtu ambaye ni msherati, kuna mtu ana, kwa sababu hakuna mafundisho ya kuwaweka huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, hii imefika huku saa ngapi? Haleluya. Hii inajifungua haraka. So anasema hivyo ya kwamba lakini basi 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya utakatifu. Kuokoka, wapendwa, ni kuhamishwa kutoka kwa dhambi na kuokolewa na kuingizwa katika ufalme wa Yesu ambako kuna uzima wa milele. Ndani ya Kristo hakuna dhambi. Na ndio maana yake maandiko inasema ya kwamba yeyote aliyeko ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kiumbe kisha. Haleluya. Kiumbe nini? Kipya. Kiumbe kisha.
Kisha.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yuko ndani ya nani? Aliyeshughulikia dhambi zake. So kesho, mbona naona kama tuko kwa semina. Jumapili ijayo tunakuja kuangalia kinaga ubaga. Je, sasa kwa sababu tumehamishwa na tukaokolewa kwenye dhambi, hatuko huko, inakuwa kuwaje ya kwamba bado kuna watu wanatumbu dhambi kanisani? Si nyinyi mnawashawaisikia? Maria mama ya Mungu tuombee sisi ni wenye dhambi nini? Unasikia mtu mwingine anasema Baba tunakuja mbele zako sisi ni wenye dhambi hatufai. Unasikia maombi ya aina hiyo. So je, kuokoka ni nini? Ndio bado tunaangalia kuokoka ni nini. Usikose Jumapili ijayo. Kama umeelewa kitu pigia Yesu makofi mazuri. Nimewapea aya nyingi leo kweli leo. Nani aweze kumbuka aya moja tumesoma? Sasa mimi sitaki tukae na watu hapa na moja tu, nimeuliza moja. Mathayo ngapi? Moja, 21. Alafu tukasoma aya gani? Kuna aya key verses ambazo unapaswa usikose kwenda nyumbani bila kuzikumbuka. Kitabu cha Mathayo 1:21, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 40 kwenda hivyo mpaka 46 inasema Adamu wa kwanza na Adamu wa ngapi? Wa pili. Na aya ya mwisho ambayo hupaswi kukosa kukumbuka ni kitabu cha Warumi 5:12 mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Inatueleza vile ambavyo tumehamishwa na kupewa mbegu ya utakatifu. Waswali ninapomaliza, ulipookoka umepewa nini? Tumeona mambo mangapi?
Mawili.
Nini na nini?
Uzima.
Uzima, pigie makofi. Jambo la pili, umepewa uzima na nini? Wokovu. Ni sawa. Wokovu umebeba nini?
Utakatifu.
Asante, utakatifu. Mpigie makofi mazuri. Kuokoka ni kupewa utakatifu wa Mungu. Mtu ambaye ameokoka hana dhambi za kutubu. Pigie Yesu makofi. Mtu ambaye ameokoka ameingizwa uzimani. Maandiko inasema ameokolewa kwenye giza, ameingizwa uzimani. Haleluya. Amepewa utakatifu wa Mungu.
Wapendwa, tusimame kwa miguu yetu. Sitaki niendelee zaidi ya hapo. Ningependa nikufundishe jinsi ya kuomba. Sijasema usiombe, watu huomba vibaya. Maombi iliyo na nguvu ni maombi imejawa kujua Biblia. Kwani kujua Biblia ni kuelewa silaha zako. Hakuna mtu askari anaenda vitani bila silaha. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alijua akiwa miaka 12 aliingia hekaluni akaanza kuelewa Biblia, scriptures. Na akifika wakati wa kujaribiwa alikuwa anaelewa Biblia, anasema imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mawe, kwa mkate tu, bali kwa uzima wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. A powerful prayer, maombi iliyo na nguvu. Concentrate hapa. Maombi iliyo na nguvu ni maombi ambayo imejawa na kujua wewe umepewa nini katika maandiko. Kama haujui utakuwa unarusha ngumi hewani. Unanielewa? Unarusha ngumi kama muoga. Unajua waoga ndio fanya nini? Mara ya mwisho anagonga ngumi, anashagonga ameanguka. Lakini ukijijua ndio unajua silaha zako. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, sing to the Lord, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, imba umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu. Baba, tunakuinua asubuhi ya leo. Tumetambua kuja kwako msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya sisi tuokolewe kutoka kwenye dhambi. Maandiko yako kitabu cha Mathayo 1:21 imetuambia kuzaliwa kwako ilikuwa upewe jina Kristo. Maana ya jina Kristo ni kwa ajili ya kwamba utatuokoa kutoka kwenye dhambi. Asante Yesu, kwa sababu sisi tumefanyika utakatifu wako. Ni kwa ajili ya kutii kwako, ewe mtu mmoja Kristo, sisi tumepewa zawadi ya utakatifu na tumerudishiwa kutawala. Asante Yesu, kwa sababu sisi tutatawala wiki hii, hatutatawaliwa. Tunapoingia katika wiki hii, sisi ni watoto wa kutawala, sio wa kutawaliwa. Hali hazitatutawala. Tunatangaza tutatawala katika jina la Yesu. Tumezaliwa kuwa watoto wa kutawala, watoto wa kushinda, watoto wa kufaulu, watoto wa kushuhudia injili yako duniani. Asante Yesu kwa sababu umenena nasi asubuhi ya leo ya kwamba sisi ni watakatifu kwa ajili ya kufa kwako msalabani. Umetufanya kufanana nawe. Asante Yesu kwa sababu sisi ni wana wako. Asante Yesu kwa sababu umetubariki na baraka zote. Umeturegeshea baraka, umeturegeshea mamlaka, umeturegeshea ushindi, umeturegeshea kufaulu, umeturegeshea kuwa zaidi ya washindi duniani. Asante Yesu kwa sababu shetani ameshindwa na yuko chini ya miguu yetu. Kufa kwako msalabani ilikuwa ni kumwangamiza shetani. Na hivyo basi tunasema ni asante kwa sababu umefanya hivyo ili sisi tupone. Natangazia kwamba mtu Yeyote ambaye ako chini ya sauti hii anasikia akiwa nyumbani, ama ako hapo mahali hapo katika tunapoendelea na ibada, hakuna yule hataona mwaka ujao. Natangaza ya kwamba watoto hawa mwaka ujao wataona maisha yao ikibadilika, kwa sababu watazidi kukua katika kujua, watazidi kujielewa katika maandiko, na Yesu Kristo atazidi kuwaokoa kutoka kwenye doctrines za mikora za dini na kuwaweka huru. Asante Yesu kwa sababu imekupendeza watoto hawa wakaweza kufika mahali hapa kwa ajili ya ibada. Nami kama mtumishi wako naachilia baraka ya kichungaji, baraka ya mitume ikaandamane na wao, kwa sababu nasema tuwekelee mikono. Nami nainua mikono yangu juu nikiwanenea baraka. Chochote utakachopata kufanya kazi ya zao za mikono yao zimebarikiwa. Mahali popote utakapokuwa wanaingia, natangaza ya kwamba ni favor na upako wako utakapokuwa unaingia, kwa sababu wao wamefanyika baraka. Wewe ulifanyika laana, tufanyike baraka. Asante Yesu kwa sababu umelipa bei, umelipa bei msalabani, sisi tunaitwa wana wako. Asante Yesu kwa ajili ya kila mtu aliye mahali hapa, yule aliye nyumbani ambaye ni mgonjwa na yule aliye nyumbani ambaye hasikii vizuri, na nena ya kwamba kuanzia saa hii mgongo na macho ukapone katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba hautaumwa tena mwili wako. Natangaza uponyaji sasa katika jina la Yesu. Kama uko mahali hapa na unajua kwamba wewe kuna mahali panakuuma, wekelea mkono mahali hapo. Yesu atagusa na atakuponya, kwa sababu anasema ya kwamba ndani ya damu yangu kuna uponyaji, nami nautangaza, I release the healing, na naachilia katika kipawa hicho ambacho Mungu ametupatia uponyaji, ya kwamba ukapokea uponyaji katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu umetuhudumia siku ya leo. Tunapoenda nyumbani, wiki hii itafaulu na tutafaulu kurudi hapa. Tunaomba kwa ajili ya kuweka msingi wa kanisa lako katika eneo hili. Materials zote ambazo tunahitaji za kujenga, chochote ambacho tunahitaji tunapokea katika jina la Yesu. Tunatangaza ya kwamba kanisa litasimama, haijalishi kuna fight ama kuna opposition gani, lakini wewe ni zaidi. Tunasema ya kwamba kanisa lako la kufundisha watu neno lako litasimama mahali hapo, na watoto wako wataweza kufundishwa na wataweza kulishwa neno. Wengi waliokuwa na kiu watapata uponyaji, watapata kinywaji, utawapea maji ya uzima inayobubujika kutoka katika kisima chako. Asante Yesu kwa ajili ya kufanya chote ambacho umetufanyia. Naomba haya yote tukiamini katika jina la Yesu aliye Mwokozi na Baba na Mwokozi wetu. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri unapoketi. I hope kuna kitu umesoma